Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu msimu wa pili, simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri, yani Secret Society. Katika sehemu iliyopita, msimu wa pili sehemu ya pili, tulishia pale ambapo Matayo Mulumbi alikuwa ameomba kwenda kuonana na rais ambaye inasadikika ameshapoteza maisha, Bwana Dr. Mark Sasile, na akapewa maelekezo kwamba aende katika nyumba ya Happy na akafungue kasiki na akapewa namba nyingine za siri. Alipofungua tu katika kile chumba ikaingia hewa fulani hivi ambayo ilipelekea yeye pamoja na Happy kupoteza fahamu. Baadaye kuja kuzinduka akamwona Rosalia mbele yake. Rosalia akasema, Matayo, karibu Matayo, tumefurahi kukuona tena. Unajisikiaje? Kuna hali yoyote ile ambayo unahisi tofauti labda? Akauliza Rosalia. Sina tatizo lolote ile. Where is Happy? Happy yuko salama tu kabisa. Yuko sehemu nyingine anapumzika. Nataka kuonana na rais, akasema Matayo. Utaonana naye muda sio mrefu. Taratibu zetu lazima zifuatwe wakati tuko kwenda kuonana na rais. Akasema bado tu hamniamini? Matayo, hizi ni taratibu zetu na lazima zifuatwe, akasema Rosalia. Fine, akasema Matayo na kuvishwa mfuko mweusi kichwani, akatolewa katika kile chumba. Walichukua dakika kadhaa hivi hadi kuweza kufika katika chumba chenye ubaridi mzuri kabisa ambako Matayo alikalishwa sofani. Baada ya dakika tatu wakawa wameingia watu mle ndani ya chumba kile na ule mfuko ukatolewa kichwani kwa Matayo. Akajikuta akiwa anatazamana na rais. Matayo akasimama na kumsalimu. Shikamoo mheshimiwa rais. Marhaba Matayo, lakini usiniite rais kwani mimi sio rais tena. Tayari nchi imekwisha pata rais mpya, akasema Dr. Mark. Mheshimiwa rais, kwetu sisi wewe utabaki kuwa ndo rais na utaendelea kuwa rais tu, na naomba uridhie mimi nikuite hivyo, akasema Matayo, na rais akakubali na kumkaribisha. Nimefurahi sana nimekuona tena Matayo Mulumbi. Asante sana kwa kumlinda mwanangu Happy na kumleta mahali hapa akiwa salama. Bado sijazungumza naye kwani anapumzika hivi sasa, lakini nakushukuru mno, akasema Dr. Mark. Matayo akataka kusema kitu, lakini mmoja kati ya walinzi wa Dr. Mark akaingia mle ndani na kuwasha runinga. Wote wakaelekeza macho yao runingani, ambako hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Endelea nami katika sehemu ya tatu msimu wa pili nitakujuza. Simulizi Jamii ya Siri, mtunzi ni Patrick CK na simuliwa kwako nami director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi ili kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli iitwayo Jamii ya Siri. Unaambiwa kwamba wote wakaelekeza macho yao katika runinga ambako Jenerali Nyamange Mkulu alikuwa katika televisheni ya taifa akihutubia. Ndugu wa Tanzania, awali ya yote natumia nafasi hii kuwapeni pole sana kwa msiba wa kipenzi chetu Rais Dr. Mark Sasile ambaye alifariki katika ajali ya ndege. Ni msiba mzito sana, naomba Watanzania wote tushikane pamoja katika wakati huu mgumu tunapokuwa tunaomboleza kifo cha mpendwa wetu, na tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kumpumzisha kwa amani. Ndugu wa Tanzania, mchana wa leo kumefanyika mabadiliko ya uongozi. Mabadiliko yamefanyika kwa amani bila hata umwagaji wowote ule wa damu, na ninawashukuru wa Tanzania kwa kuyapokea vyema kabisa mabadiliko haya, na wengi mmeonyesha kuyaunga mkono. Naomba msiwe na wasiwasi wowote ule juu ya mabadiliko haya ya uongozi, kwani yana nia njema kabisa kwa nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kufariki kwa kiongozi shupavu Dr. Mark, nchi imeonekanika kuyumba kiuongozi na kitendo cha kigaidi kilichotokea hivi majuzi ambapo ndege yetu iliangushwa na kuua watu wote ambao waliokuwemo ndani yake ni matokeo ya uongozi dhaifu. Kumekuwa na vitisho vya usalama kutoka kwa baadhi ya nchi majirani zetu, na sisi kama watu ambao tuliokula kiapo cha kuweza kuilinda nchi kwa gharama zote zile, hatuko tayari kabisa kuona usalama wa nchi yetu ukiwa unakuwa mashakani. Hivyo tumelazimika kuweza kuweka pembeni uongozi ambao ulikuwepo madarakani na jeshi likachukua uongozi wa nchi. Tunahakikishia ndugu wa Tanzania kwamba hakuna nchi yeyote ambayo itakayohatarisha usalama wa nchi yetu tena. Hakuna nchi ambayo itamwaga damu ya Mtanzania na ikavumiliwa. Ndugu wa Tanzania, mabadiliko haya ya uongozi ni ya muda tu. Pale tutakapokuwa tumehakikisha kwamba nchi iko salama, mara moja uchaguzi utaitishwa na serikali ya kiraia itakabidhiwa madaraka. Ilikuwa ni hotuba ambayo ilikuwa imechukua dakika 15 na Jenerali Nyamange akamaliza hotuba yake kwa kuionya nchi ya Rwanda kwamba itakumbana na misukosuko mikubwa sana kama haitaachana na mpango wake wa kufungua tena vinu vyake vya nyuklia. Baada ya hotuba ile kumalizika, Dr. Mark akashusha pumzi halafu akamtizama Matayo. This is it. Ni rasmi kabisa sasa Dr. Mark Sasile amefariki dunia, akasema Dr. Mark. Dr. Mark akazima runinga na kumgeukia Matayo. Yametimia, this is what I wanted, Kumaanisha kwamba hiki ndicho nilikuwa nakitaka, akasema Dr. Mark. Unataka jeshi lifanye mapinduzi? Mathayo akauliza. Hapana, nitaka nitengeneze kifo changu ili Red Mambas na serikali wasiendelee kunitafuta, akasema Dr. Mark. Mheshimiwa Rais, bado kuna jambo linanipa mashaka. Mwili ule ambao umepatikana katika ziwa la Msangale unadaiwa kwamba ni wako. Najiuliza ni vipi kama utafanyiwa kipimo cha vinasaba na ikajulikana kwamba sio wako. Wataamini kwamba uko hai na zoezi la kukusaka litaanza upya. Hilo likitokea, Mheshimiwa Rais, tutakuwa na wakati mgumu sana katika mapambano haya, akasema Mathayo. Usihofu Mathayo, kila kitu kimepangwa kitaalamu sana, akasema Dr. Mark na kutabasamu. Tulipokutana awali nilikueleza kuhusu mpango wangu wa kujitoa Red Mambas. Ni mpango mkubwa sana. Umeandaliwa kitaalamu na kwa muda mrefu. Nilikueleza kwamba nilianza kwa kutengeneza shirika dogo la ujasusi kwa ajili ya kuweza kuniwezesha kupata taarifa muhimu za kuniwezesha kuweza kufanikisha misheni hii. Mojawapo ya mambo ambayo shirika hilo limefanya kwa uaminifu mkubwa ni hii hapa la kutengeneza kifo changu mimi. Akanyamaza kidogo. Kuna kitu kinaitwa uboho ama kwa jina la kitaalamu bone marrow. Naamini kwamba umewahi kusikia kitu kama hicho. Ndio Mheshimiwa Rais, nimewahi kusikia kitu kama hicho, akasema Mathayo. Uboho ni ute ambao unapatikana ndani ya mifupa mirefu katika mwili wa binadamu, huku kazi yake kubwa ikiwa ni kuzalisha chembechembe za damu ambazo zinakuwa na kazi mbalimbali mwilini. Kuna wakati hutokea mtu anapandikizwa uboho akarithi vinasaba kutoka kwa mtu aliyekuwa amejitolea. Chembechembe za damu zinakuwa sawa kabisa na zile za mtoaji wa uboho. Tulipandikiza uboho kwa watu watatu, tukafanikiwa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Mmoja kati ya watu waliopandikizwa aliweza kurithi vinasaba na huyo ndiye tuliyemtumia katika misheni hii. Wasingeweza kutangaza kwamba nimekufa kama wasingelikuwa na uhakika. Lazima wamepima vinasaba na kujiridhisha kwamba mwili ule ni wa kwangu mimi, akasema Dr. Mark na kutabasamu. Sijakurupuka katika jambo hili Mathayo, nimejiandaa vya kutosha, akasema na kuinua glasi ya kinywaji akanywa funda moja kubwa. Asante sana kwa kunitoa wasiwasi Mheshimiwa Rais kuhusu jambo hilo, akasema Mathayo. Kwa sababu baada ya kutangazwa rasmi kwamba nimekufa, mapambano yanaanza rasmi. Kabla sijasema chochote kile kuhusu misheni inayofuata, nataka nikupongeze kwa kazi kubwa sana uliyoifanya. Nimefuatilia hotuba ya Waziri Mkuu wa Rwanda, nikatabasamu, nikajua kabisa kwamba hii ni kazi ya Mathayo Mulumbi na wenzake. Ningependa kujua tafadhali kila kitu ambacho kilichotokea toka siku ile tulipokuwa tumeachana hapa, namna jinsi ulivyoweza kuendesha misheni ya kuweza kutafuta ukweli kuhusu ndege iliyoanguka, akasema Dr. Mark, na Mathayo kama amevuta pumzi ndefu na kusema, Mheshimiwa Rais, ulinipa kazi ya kuhakikisha kwamba mpango wa Tanzania kuivamia Rwanda unavurugika, na hilo limefanyika. Mathayo akamueleza Dr. Mark kila kitu kilivyokuwa kimekwenda tangu alivyokuwa amefanikiwa kupata ushahidi muhimu wa Abigail na hadi balozi wa Rwanda alivyokuwa ameondolewa nchini. Rais wa Zanzibar, hukumuuliza chochote kuhusu misheni? Akauliza Dr. Mark. Hapana, sikumuuliza chochote kile, japo alikuwa anataka sana kufahamu kile ambacho kinachoendelea. Na yeye pia ni mfuasi wa Red Mambas? Mathayo akauliza. Hapana, yeye ashiriki katika masuala haya ya Red Mambas. Yule ni mtu safi sana, akajibu Dr. Mark. Mathayo akaendelea kumuelezea kile ambacho kilichoendelea baada ya balozi wa Rwanda kuondolewa nchini hadi walipokuwa wamefanikiwa kugundua kwamba ndege ile iliangushwa na magaidi wawili kutoka Yemen. Umesema Sara alikiri kwamba FBI imehusika katika ajali ile? Akauliza Dr. Mark. Ndio, Mathayo akajibu. Una uhakika alisema kweli au alitamka ili kukwepa mateso? Akauliza Dr. Mark. Naweza kukubaliana naye kwa sababu magaidi waliokuwa katika orodha ya magaidi ambao wanafuatiliwa na FBI. Magaidi hao walipoingia hapa nchini, FBI hawakutoa taarifa yoyote kwa serikali. Hii hapa inaonyesha kabisa kwamba walikaa kimya kwa kuwa walikuwa wanafahamu kitu gani ambacho walikuwa wamekuja kukifanya wale magaidi hapa nchini, akajibu Mathayo na Dr. Mark akavuta pumzi ndefu. Mheshimiwa Rais, katika misheni yetu ya kutafuta ushahidi wa kuangushwa ile ndege tumegundua kuna kitu kinaitwa AAEA. Umewahi kusikia neno hilo mahali Mheshimiwa Rais? AAEA? Dr. Mark kauliza. Ndio, akajibu Mathayo. Dr. Mark akainua kichwa akatazama juu akafikiri kwa muda alafu akasema, hapana, sijawahi kusikia mara hilo neno. Ni mara yangu ya kwanza kabisa nilisikia kwako, akasema Dr. Mark. Wakati namhoji Sara alidai kwamba anafanya kazi AAEA. Tuliweza pia kupata mawasiliano ya Sara na mtu anaitwa Amanda Willis. Inaonekana kwamba huyu Amanda ndiye kiongozi wa AAEA. Kingine ambacho tuligundua ni kwamba inaonekana Red Mambas wanapokea maelekezo kutoka kwa AAEA, akasema Mathayo. Unamaanisha kwamba kuna vitu viwili tofauti, AAEA na Red Mambas? Akauliza Dr. Mark. Ndio Mheshimiwa Rais. Kuna Red Mambas na AAEA. Red Mambas wanaonekana kupewa maelekezo kutoka AAEA, akajibu Matayo. Sikulifahamu hilo, sikujua kabisa kama juu ya Red Mambas kuna kitu kingine tena kinaitwa AAEA, akasema Dr. Mark. Mheshimiwa Rais, mission iliyonituma nimeitekeleza kikamilifu. Kuna vitu bado ambavyo tunaendelea kuvichunguza, ila lile lengo kuu la mission hiyo tumeshalikamilisha. Nimekuja tena Mheshimiwa Rais ili kujua kile ambacho kinachofuata baada ya mission ya kwanza kukamilika, akasema Matayo. Dr. Mark akamimina kinywaji katika glasi akanywa, alafu akasema, Matayo, asante sana kwa kuvuruga mpango ule. Nimefurahi sana. Sikutegemea kabisa kama mission ingeweza kukamilika kwa haraka namna hii. Akanyamaza kwa muda alafu akamgeukia Rosalia. Rosalia, hebu naomba utupe nafasi kidogo. Nataka kuzungumza na Matayo peke yake, akasema rais, na bila ubishi Rosalia akatoka mle sebuleni. Kamsetia, akamaanisha kwamba choka hapa, akasema Dr. Mark. Matayo akainuka akaenda kukaa katika sofa alilokuwa amekaa Dr. Mark. Matayo, kuna siri kubwa nataka kukupa, ndio maana nimemuondoa Rosalia hapa. Dr. Mark akanyamaza, akanywa funda la kinywaji. Nilikueleza awali kwamba nilipokuwa nimeanza kuandaa mpango huu nilikuwa nimeanza kwa kuunda kwanza shirika dogo la ujasusi. Hili niliunda kwa ajili ya kuweza kunisaidia kupata taarifa mbalimbali za kuniwezesha kutekeleza mpango wangu na vile vile kufahamu kwa undani hawa Red Mambas. Kwa asilimia kubwa kila nilichokuwa nakipanga kikafanyika na kimekwenda vyema isipokuwa swala moja. Sijaweza kufahamu undani wa Red Mambas. Akanyamaza na kunywa tena funda la kinywaji. Matayo alikuwa kimya akimsikiliza kwa umakini sana. Karibu wengi wa watu ambao walijiunga na Red Mambas wanafurahia mafanikio makubwa wanayopata, lakini hawaifahamu kwa undani jamii hiyo ya siri. Nilikueleza kwamba kuna madaraja 12 na wale walio daraja hilo la 12 ndio wenye kuifahamu vyema Red Mambas ni nini hasa. Mpaka leo siwafahamu watu katika daraja la 12 ni akina nani. Mimi nilikuwa ni kiongozi wa nchi na nilikuwa na mawasiliano na karibu na sana na Red Mambas. Pamoja na ukaribu huo, mpaka leo sifahamu chimbuko la jamii hiyo ya siri ni nini. Sifahamu nani alianzisha, siwafahamu hata viongozi wake wakuu. Wale niliokuwa nadhani kwamba ni wakuu nao pia hudai wametumwa na wakuu wao. Kuna siri ipo nyuma ya Red Mambas ambayo wengi hawaifahamu na nitakueleza, lakini kabla sijakueleza nataka ufahamu machache kuhusu jamii hii ya siri ambayo itakusaidia katika misheni yako. Dr. Mark akanyamaza na kumtazama Matayo. Nilikueleza awali namna jinsi nilivyokuwa walivyonifuata na kunitaka nigombee urais. Mkataba wangu na wao ni kwamba nitakapokuwa rais nitafuata maelekezo yao yote wanayonipa. Mara tu nilipokuwa nimeingia madarakani, nilitakiwa kuweza kuwaondoa wawekezaji wakubwa wote wa madini hapa nchini na wakaleta wawekezaji wapya ambao karibu wote wametoka nchini Marekani, akasema Dr. Mark na kuinuka kaenda katika kabati akafungua akachukua mkoba na kutoa faili akampatia Matayo. Hilo ni faili lenye taarifa zote za wawekezaji walioletwa hapa nchini na Red Mambas. Utapitia na kuwachunguza. Kitu cha ajabu ambacho kimenifanya nikahisi kuwa Red Mambas ni kichaka cha mabeberu tangu wawekezaji hao waingie nchini. Pato la madini limeshuka mno. Wamewekeza mtaji mkubwa sana katika uchimbaji wa madini, lakini tunachokipata kama nchi ni kidogo mno. Tani na tani za madini zimekuwa zikisombwa kupelekwa nje, lakini hakuna manufaa kwa nchi. Tumelazimishwa kuweza kuingia mikataba ya ajabu ambayo haiko sehemu nyingine yote duniani. Tumeuza nchi kwa mabeberu na ndio maana nimeamua kuchukua hatua hizi kuirejesha nchi kwa wananchi, akasema Dr. Mark. Sura yake inaonyesha majuto sana. Nchi hii ilijengwa kwa misingi imara kabisa na waasisi wetu, lakini Red Mambas wamekuja kuvuruga kila kitu. Tanzania hii si ile ambayo ilikuwa imeachwa na waasisi. Tunataka kuweza kurudisha ile Tanzania yetu. Katika hili nahitaji sana msaada wako, akasema Dr. Mark. Akavua miwani akafuta machozi. Alihisi uchungu mkubwa sana moyoni. Mheshimiwa Rais, mimi na wenzangu tuko tayari kupambana kufa na kupona kupigania nchi yetu. Nachokihitaji ni kufahamu kila unachokijua kuhusu hawa Red Mambas, akasema Matayo. Red Mambas ni jamii ya siri wanaotumia nguvu za kichawi kuwafanikisha wafuasi wao mambo yao, kisha wanawatumia bila wao kujua. Ndani ya jamii wamo watu wa kada mbalimbali, wamo wanasiasa, wanamuziki, wanamichezo, wafanyabiashara hadi viongozi wa dini. Wote ni watu wenye mafanikio makubwa sana. Karibu matajiri wengi wakubwa unaowafahamu hapa nchini kwa sasa hivi ni wafuasi wa hiyo jamii ya siri. Tunafahamu jamii nyingi za siri malengo yake huwaga ni kumwabudu shetani, lakini Red Mambas wako tofauti na jamii hizo. Wao licha ya kutumia nguvu za kichawi, lakini wana ajenda ya siri nyuma yao. Kwanza lazima tujiulize swali, kwa nini wakaja Tanzania? Hakuna Red Mambas katika nchi nyingine. Ni Tanzania pekee yenye upuuzi kama huu. Kama hakuna nchi nyingine hapa Afrika na duniani yenye hawa mamba, basi lazima tu kuna sababu maalum ya wao kuja hapa nchini. Na tayari tumekwisha ona namna maliasili zetu zinavyokuwa zinateketea baada ya hawa jamaa kuingia.
Tayari baadhi ya migodi ya dhahabu imekwisha fungwa, hakuna dhahabu ambayo imebaki mashimo tu. Matayo, tuna muda mfupi sana wa kuondoa mashetani na kuokoa mali zetu zilizobakia, akasema Dr. Mark. Mheshimiwa Rais, wapi mnakutana kwa ajili ya ibada zenu? Matayo akauliza. Wengi wa Red Mambas hawafahamu mara lilipo hekalu lao la kuabudu. Unapokuwa unaelekea kwenye ibada, ukifika sehemu fulani ghafla unajikuta tu umefika katika kibao kimeandikwa Six Ways Hotel. Ukiingia katika geti la hoteli hiyo kuna njia sita. Unachagua njia ya kuifuata unafika katika hekalu la ibada. Mara tu utakapokuwa umeona kibao hicho cha hoteli, mawasiliano yote ya kielektroniki hupotea na hata kamera hazifanyi kazi tena. Ukiingia katika hekalu unavaa kifunika uso ili usitambulike na kuelekea katika ukumbi. Ibada ikimalizika unaondoka. Baada tu ya kulivuka bango la Six Ways Hotel, unajikuta sehemu nyingine kabisa ndani ya jiji. Ni uchawi mkubwa sana. Akanyamaza Dr. Mark, akanywa tena funda la kinywaji. Kitu cha kushangaza, hakuna hoteli hapa Dar es Salaam inaitwa kwa jina hilo. Hakuna Six Ways Hotel. Mimi na majasusi wangu tuliweka kifaa katika gari langu la majasusi, wakaanza kukifuatilia, lakini baada ya kufika sehemu fulani kifaa kile kikazima na gari likatoweka. Wakafuatilia na kukuta kwamba kifaa kile kilizimika nikiwa nipo katika taa za barabara ya Kahama. Baada ya saa 3 kifaa kile kikaonekanika nikiwa nipo katika barabara ya Maua. Tumefanya hivyo zaidi ya mara 3 na yakatokea mauzauza kama hayo hayo. Ni uchawi wa ajabu kabisa. Hakuna mpaka leo anayefahamu ni wapi waga tunakutana, akasema Dr. Mark. Ukapita ukimya mfupi. Matayo, nimekupa utangulizi huo kuhusu Red Mambas na sasa hivi nataka nikupe siri muhimu sana ambayo itakufumbua macho katika mapambano haya. Akanyamaza tena na kuvuta pumzi ndefu. Tulipokutana awali nilikueleza kwamba wazo la kuanzisha shirika hilo dogo nilikuwa nimelipata kutoka kwa marafiki zangu majasusi wa kutoka Israeli. Nilikudanganya? Dr. Mark akamtizama Matayo ambaye alimtizama kwa macho makali sana. Utanisamehe kwa hilo Matayo, kwani jambo hili hakupaswa mtu yote kuweza kulifahamu, akasema Dr. Mark. Hakuna tatizo Mheshimiwa Rais, akasema Matayo. Huu mpango mzima kuanzia kuunda shirika dogo la kijasusi hadi mpango wa kutengeneza kifo changu umesimamiwa na serikali ya Israeli. Akanyamaza na kumtizama Matayo kama alikuwa na swali lolote lile. Hutaki kuuliza, lakini nafahamu kabisa unalo, kwa nini Israeli? Akauliza Dr. Mark. Nitakupa historia kidogo. Akanyamaza tena kwa sekunde kadhaa, akanywa kinywaji na kuendelea. Umewahi kumsikia Robert Park? Akauliza Dr. Mark. Hapana, sijamsikia, akajibu Matayo. Huyu ni mwanasayansi na mvumbuzi mkubwa sana wa silaha. Nyingi ya silaha alizovumbua zinatumiwa na jeshi la Marekani. Iligundulika kwamba Robert alikuwa na mawasiliano na kiongozi mmoja wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda ambaye ni Marwan Shakur. Makachero wa Marekani walinasa mazungumzo yao ya simu, Robert akipanga kuwauzia Al-Qaeda teknolojia ya kutengeneza silaha nzito za maangamizi. Kuanzia hapo Robert akawa ameanza kufuatiliwa na makachero wa Marekani, lakini ghafla akatoweka, hakuna anajua alikwenda wapi. Baada ya uchunguzi kabainika Robert alikuwa amejificha nchini Pakistan nyumbani kwa Marwan Shakur. Iliandaliwa misheni ya kuweza kuvamia makazi hayo ili kuweza kumpata Robert pamoja na Marwan. Vikosi vya Marekani vilipovamia makazi ya Marwan hawakuweza kabisa kuwapata watu ambao walikuwa wanawatafuta. Marwan na Robert wote walitoroka, hakujulikana walikuwa wamekwenda wapi. Ilipita miezi kadhaa ndipo wakaja kugundulika kwamba Marwan Shakur alikuwa amepewa hifadhi nchini Rwanda. Mgogoro kati ya Marekani na Rwanda ulianzia hapo. Marekani walihitaji Rwanda kama nchi ambayo ilikuwa inafadhili ugaidi na kuitaka imfukuze Marwan au wakabiliana na vikwazo vikubwa sana vya kiuchumi. Rwanda haikutii agizo la Marekani na kushikilia msimamo wake wa kumhifadhi Marwan nchini humo. Marekani wameendesha operesheni mbalimbali za siri nchini Rwanda kumsaka Marwan, lakini mpaka sasa hivi hawajafanikiwa kumpata wala kujua mahali alipo. Akanyamaza Dr. Mark. Kuna mambo ambayo yanawaumiza vichwa mataifa makubwa hasa Marekani. Mara tu baada ya Marwan Shakur kupewa hifadhi nchini Rwanda ndipo mpango wa kujenga vinu vya nyuklia kwa ajili ya kuweza kufua umeme ilipoanza. Na wakati wa Rwanda ilipokuwa imejenga kiwanda kikubwa cha kutengeneza silaha za kisasa na kuwa mmoja kati ya wazalishaji wakubwa wa silaha barani Afrika. Mataifa makubwa wanajiuliza Rwanda imewezaje kufanya haya yote? Imepataje teknolojia kubwa ya kutengeneza bunduki za kisasa ambazo hata mataifa mengine makubwa hayawezi? Wanajiuliza kiburi cha Rwanda kinatoka wapi? Akanyamaza Dr. Mark na kunywa funda la kinywaji.
Marekani wanaamini kwamba Robert Park anaishi nchini Rwanda, pia ndiye ambaye anayewawezesha kwa teknolojia ya kutengeneza silaha mbalimbali, na wana hofu kubwa kwamba anaweza kuwasaidia hata kutengeneza silaha za kinyuklia, kufuatia mpango wa nchi hiyo kufufua tena vinu vyake vya nyuklia kwa ajili ya kufua umeme. Shinikizo la kuitaka Rwanda imfukuze Marwan Shakur ni ili wamkamate na aweleze mara alipo Robert Park. Marekani inasifika kwa kuwa na shirika kubwa la ujasusi duniani, lakini pamoja na umahiri wao wameshindwa kujua mahala walipo Marwan pamoja na Robert nchini Rwanda. Akanyamaza Dr. Mark na kusimama na kupiga hatua mbili hivi, akaweka mkono wake ukutani. Akafikiria kidogo, alafu akageuka na kumtizama Matayo kwa umakini sana. Kuna tatizo Mheshimiwa Rais? Matayo akauliza. Na kutizama mara mbili mbili, kwani hiki ninacho kueleza ni siri kubwa sana, akasema Dr. Mark. You can trust me Mr. President. Akamwonyesha kama unaweza kuniamini Mheshimiwa Rais. Akasema Matayo. Hakuna namna, lazima nikueleze, akasema Dr. Mark. Kwanza kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui. Marwan Shakuru ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa kundi la Al-Qaeda ni jasusi wa Mossad. Dr. Mark akanyamaza na kumtizama Matayo ambaye alionyesha mshangao mkubwa sana. Hii ni siri kubwa sana ambayo watu hawajui. Marwan ni pandikizo la Israel katika mtandao ule, na huyu ndiye ambaye amewasaidia sana Israel katika kuwapa taarifa za mipango mingi sana ya kundi hilo. Akanyamaza sana Dr. Mark, akanywa kinywaji alafu akaendelea. Israeli walihitaji kupata teknolojia ya silaha mpya kutoka kwa Robert, hivyo wakamtuma Marwan kufanya mawasiliano naye ili ionekanike kwamba kundi la Al-Qaeda wanataka kununua teknolojia ya kutengeneza silaha. Lengo ni kuwapa hofu wa Marekani ili waanze kumfuatilia Marwan. Mpaka sasa hivi wanaamini kwamba Robert na Marwan Shakur wako nchini Rwanda, lakini ukweli ni kuwa wote wawili wanaishi raha mustarehe nchini Israeli. Kuna kitu kimoja ambacho kilifanyika ili kuwapoteza Marekani mwelekeo. Israeli ilifadhili mradi wa kujenga vinu vya nyuklia vya Rwanda, kuanzishwa kwa viwanda vya kutengeneza silaha. Lengo ni ili kuwaaminisha Marekani kwamba Robert yuko Rwanda na ndiye anayewauzia Rwanda teknolojia ya silaha. Wakati wa Marekani wakiwa wanawekeza katika kumtafuta Robert nchini Rwanda, Israeli inaendelea kujimalisha kwa silaha kali kwa kutumia teknolojia ya Robert. Hii ni siri kubwa sana ambayo hawataki mtu mwingine yote aweze kuifahamu, kwani endapo kama itavuja italeta mzozo mkubwa baina ya mataifa haya makubwa mawili marafiki. Akanyamaza Dr. Mark kwa muda kisha kaendelea. Baada ya mbinu mbalimbali za Marekani kuweza kushindwa kufanikiwa kujua mahala alipo Marwan pamoja na Robert, walikuja na mpango mpya ambao ulikuwa ni kuondoa uongozi uliopo madarakani na kumweka mtu anayemtaka wao ambaye atawasaidia kuweza kufanikisha mipango yao. Namna gani wangeweza kumuondoa madarakani Rais Theoneste Gasana ambaye Wanyarwanda wanamtaja kwamba ni rais wao wa maisha? Ni kwa kuanzisha vita baina ya Rwanda na Tanzania. Waliamini Tanzania na jeshi imara sana ambalo lingeweza kumuondoa madarakani Jenerali Gasana. Israel iliunasa mpango huo wa Marekani na ndipo ilipoanzishwa hii operation ambayo iliyopewa jina la Operation Tel Aviv 4, ikiwa na lengo la kuvuruga mipango yote ya serikali ya Marekani kwa nchi ya Rwanda. Ni Israel ndio walikuwa wamefadhili operation nzima hadi hapa ilipofika, lakini kwa siri kubwa sana. Katika uchunguzi wako ulibaini kwamba kuna magaidi wawili wanaofuatiliwa na FBI walikuwa wameingia nchini bila shirika lolote lile kutoa onyo lolote lile kwa Tanzania. Kwa maelezo gani niliyokuwa nimekupa, naamini kabisa tayari umekwisha pata jibu kwa nini taarifa haikutolewa kwa Tanzania kuhusu magaidi hao kuingia nchini. Matayo, kitu ambacho mlichokifanya wewe na wenzako kupata ushahidi kwamba madai ya Tanzania kumshutumu Marwan kuhusika katika kuiangusha ndege ya Tanzania si ya kweli, kimevuruga mipango yote ya kuivamia Rwanda. Hivi sasa naamini kwamba wamechanganyikiwa na wanatafuta mbinu mpya ya kuweza kufanikisha mipango yao. Unanielewa Matayo? Lakini Mrumi? Akauliza Dr. Mark. Nimekuelewa Dr. Mark. Maelezo hayo yamenipa picha pana sana kuhusu jambo hili. Mpango ule wa kuweza kuiangusha ndege uliandaliwa na Red Mambas, na kwa maelekezo ambayo ulionipa nashawishika kuamini kwamba Marekani wako nyuma ya Red Mambas, akasema Matayo. Kila lina ubishi. Marekani wako nyuma ya Red Mambas, akasema Dr. Mark, na ukimya ukatawala. Matayo, akasema Dr. Mark, nimekupa siri kubwa sana ambayo sijawahi kabisa kumweleza mtu mwingine yote ule. Nimekueleza kwa kuwa na kuamini na kwa kuwa nataka ujipange zaidi katika kuwakabili Red Mambas. Kama tukifanikiwa kuweza kuondoa Red Mambas, tutakuwa tumeshakata daraja ambalo Marekani wanalitumia kuweza kutekeleza mipango yao miovu kwa nchi yetu na Afrika. Matayo, mimi nimeibeba operation hii hadi hapa ilipofikia. Nimesafisha njia ya wanajeshi kupita na sasa hivi rasmi Na kukabidhi jukumu la kuendesha mapambano ya kuweza kuwaondoa Red Mambas hapa nchini. Haijalishi namna gani utafanya, lakini vyovyote vile utakavyofanya, nachotaka ni mashetani hao waondoke. Pambaneni kwa uwezo wenu wote kuikomboa nchi yenu. Msiogope kumwaga damu ya watu wachache kwa faida ya mamilioni ya Watanzania. Endapo kama mtashindwa kuweza kuwaondoa Red Mambas, mtakuwa mmewapa fursa ya kuweza kukua zaidi na kusambaa katika nchi nyingine Afrika. Nafasi bado ipo, hivyo pambaneni na kuwaondoa Red Mambas. Muiondoe serikali ya kijeshi na nchi irudi kwa wananchi, waamue wenyewe nani ambaye anataka waongoze. Akasema Dr. Mark, na ukimya mfupi ukapita. Say something Matayo Mulumbi. Akamaanisha kwamba sema kitu, akasema Dr. Mark. Mheshimiwa Rais, nilikuwa na maswali mengi ya kuuliza, lakini kwa maelezo ulionipatia sina haja ya kuuliza chochote kile. Nimekwisha pata majibu ya kila swali ambalo nilikuwa nalo. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunieleza siri kubwa sana. Ninachokiahidi ni kuwa nitaongoza mapambano na kuhakikisha tunaondoa Red Mambas hapa nchini. Ni misheni ya kumwaga damu, lakini lazima tuifanye ili kuweza kuikomboa nchi yetu kutoka kwenye makucha ya mabeberu ambao wameamua kuja na mbinu mpya kuweza kuitumia jamii ya siri. Tutaichimba Red Mambas hadi mizizi wake na tutaiondoa madarakani serikali yake. Na kuhakikisha Mheshimiwa Rais kuwa nchi itarudi katika mikono ya wananchi na wataamua kiongozi yupi ambaye waongoze. Neno la mwisho ambalo nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ni kuwa tutaifia nchi yetu. Akasema Matayo na tabasamu likaonekana usoni kwa Dr. Mark. Matayo, umetamka maneno mazito sana ya kizalendo. Ninaombea na kuwatakia kila la heri katika misheni hii. Napenda kukupa taarifa kwamba lile shirika dogo la siri la ujasusi nilikuwa nimeliunda limemaliza kazi yake na nimelivunja rasmi. Akasema Dr. Mark na sura ya Matayo ikaonyesha mshangao. Umelivunja? Kwa nini? Akauliza Matayo. Mkataba wetu ulikuwa ni kufanikisha misheni yangu ya kutoweka. Misheni hiyo imekamilika na kwa sasa hivi najulikana kwamba nimekufa. Majasusi wale wote niliokuwa nimewatoa nchini Rwanda na warejesha kwao isipokuwa mmoja ambaye ni Rosalie. Akasema Dr. Mark. Mheshimiwa Rais, imekuwa mapema sana kuacha majasusi hao wakaondoka. Bado hali ya kiusalama si nzuri na unahitaji ulinzi. Matayo akasema, sihitaji tena majasusi kwa sababu ninaondoka nchini na kwenda kuanza maisha mapya. Nitakuwa na walinzi wangu wawili tu ambao nitakwenda nao kokote kule niendako. Nikitoka hapa nitakwenda kufanyiwa upasuaji wa bandia kubadili muonekano wangu, alafu nitakuwa na jina jipya na maisha mapya kabisa. Hakuna atakayenitambua kama ni Dr. Mark Sasile. Matayo, naahidi kuwa na ninyi karibu kwa msaada wote ule mtakaokuwa mnahitaji muda wote ule. Kama nilivyokuwa nimekujulisha kwamba Rosalie atabaki na ataongeza nguvu katika timu yenu. Ni mwanamke jasiri sana na ninamwamini hadi nikamweka pembeni yangu mimi. Atakuwa na msaada mkubwa sana kwenu, akasema Dr. Mark. Lini unaondoka na utaelekea wapi? Akauliza Matayo. Tutakapo agana usiku huu tutaonana tena, ila sitaondoka leo. Nitaondoka katika siku na saa ambayo hakuna atakayeweza kufahamu. Kuhusu wapi naelekea, hiyo itakuwa ni siri yangu kwa sasa. Ila nitaendelea kuwasiliana ninyi mara kwa mara kujua maendeleo na mahitaji yenu ni yapi, akasema Dr. Mark, na ukimya ukapita. Matayo, umebeba jukumu zito. Nilikwambia tulipokutana awali kwamba hii ni mission ya hatari pengine kuliko zote ulizowahi kufanya, kwa sababu unatakiwa kuiondoa serikali madarakani. Serikali ina nguvu na mkono mrefu, lakini nyuma yake wapo Red Mambas ambao wanatumia nguvu za kichawi na wametangulizwa na taifa kubwa lenye nguvu duniani. Mtapambana na nguvu ya dola na nguvu ya kichawi ya Red Mambas. Hata kama mapambano rahisi, ila nina imani kubwa sana kwako Matayo Mulumbi na timu yako kwamba mtaweza kulifanikisha hili jukumu. Inaniumiza kwa kuwa mimi ndiye ambaye nilikuwa nimeharibu kila kitu na ninyi mnakwenda kubeba jukumu la hatari sana kuweza kusafisha uchafu wangu, akasema Dr. Mark. Mheshimiwa Rais, usijilaumu kwa hiki ambacho kilichotokea. Dhamira yako ilikuwa ni njema ya kuweza kuwatumikia Watanzania kwa nafasi ya urais, na hukujua kama mbele angeweza kutokea mambo kama haya. Hata kama wewe ungekataa, wangeweza kumtafuta mtu mwingine. Ninachoshukuru ni kwamba baada ya tu ya kugundua kosa, umechukua maamuzi ya busara kuhakikisha kwamba Red Mambas na vibaraka wake wote hawaendelee kuiharibu nchi hii. Na kuhakikisha mimi na wenzangu tutaitekeleza misheni hii kwa uwezo wetu wote. Ni misheni ya hatari sana, lakini lazima tuifanye. Na kuahidi kwamba tutaiondoa madarakani serikali ya kijeshi na kuirejesha nchi kwa wananchi. Matayo akasema, nafahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo yatahitajika katika misheni hii. Nimeandalia akaunti maalum na fedha za kutosha, mtazitumia kila pale mtakapokuwa mnahitaji, akasema Dr. Mark, alafu akatoa bahasha ndogo hivi katika mfuko wa koti akawa ameufungua.
Ndani yake kulikuwa na picha na kadi ya biashara kama amempatia Matayo. Anaitwa Samira Msimbi. Huyu hapa alikuwa ni katibu wangu. Ni mtu wangu wa karibu na ni msiri wangu mkubwa sana. Inawezekana kuna wakati mnaweza mkahitaji msaada wake, msisite kumtumia. I trust her. Akasema Dr. Mark. Mheshimiwa Rais, vipi kuhusu Lina? Unaondoka naye? Matayo akauliza. Lina siwezi kumwacha, nitaondoka naye. Akajibu Dr. Mark. Unaweza kuniruhusu nikaonana naye kwa dakika chache tu hivi nikazungumza naye? Akaomba Matayo. Hakuna tatizo, baada ya kumaliza hapa utachukuliwa na kwenda kuonana na Lina. Akasema Dr. Mark. Wakaendelea na mazungumzo na baada ya kuhakikisha kama ameelewana kwa kina, Dr. Mark akamwita Rosalia na kumpa maelekezo ya Matayo apelekwe kuonana na Lina. Kama ilivyo kawaida, Matayo akavalishwa mfuko kichwani ili asiweze kuona chochote, akapelekwa mahala. Mfuko ukatolewa kichwani, Matayo akatabasamu baada ya kuliona bwawa kubwa la kuogelea likiwa liko ndani ya lile jumba. You have 5 minutes, akimaanisha kama una dakika 5. Rosalia alimwambia Matayo, kisha yeye na wale jamaa wawili waliokuwa nao wakaondoka na kumwacha Matayo akiwa amesimama pembeni ya bwawa. Ghafla Lina akaibuka kutoka majini na kupatwa na mshtuko wa ghafla baada ya kumwona mtu amesimama pembeni ya bwawa. Matayo, akasema kwa mshangao akitoka haraka haraka na kujifunga taulo. Hello Lina, akasema Matayo. Matayo, sikutegemea kabisa kukuona mara hapa. What are you doing here? Akimaanisha kama unafanya nini hapa, akauliza Lina. Nimekuja kuonana na wewe. Hujafurahi kuniona hapa? Matayo, I don't know what to say. Akimaanisha kwamba sijui niseme nini. You don't have to say anything, Lina. I have come to say goodbye. Akimaanisha kwamba huna haja ya kusema chochote kile, nimekuja kuaga. Tayari umekwisha fahamu kwamba tunaondoka? Ndio, nafahamu kila kitu. Akajibu Matayo na macho ya Lina yakatoa machozi. Matayo, I'm sorry. Ni mimi ambaye nimekuingiza katika jambo hili, akasema Lina. Kama usijilaumu Lina, maisha yangu mimi nimeyatoa kwa ajili ya kupigania nchi yangu, hivyo ulifanya jambo sahihi kabisa. Akasema tena. Lina akamkumbatia Matayo. Lina akashindwa kusema kitu, akabaki analia. Lina, sikuja hapa kukuuliza. Nimekuja kuaga na kukutakia maisha mema huko uendako. Akasema Matayo na Lina akafuta machozi. Matayo Mulumbi, you will always be in here in my heart. Akimaanisha kwamba siku zote utakuwa katika moyo wangu, akasema Lina na kuweka kiganja cha mkono wa Matayo mahala uliko moyo wake. I miss you a lot, akasema Matayo. Matayo, wadogo zangu wanabaki hapa Tanzania na hawatajua kama dada yao nimeondoka. Japo wanajitegemea kwa sasa hivi, lakini nakuomba waweke karibu yako na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Naomba uniahidi katika hilo, akasema Lina. Na kuahidi nitatafuta na kuwawekea ukaribu na mimi. Thank you Matayo. Najua nataka kuondoka, lakini kuna jambo nataka kukufahamisha. Mimi na Dr. Mark ni wapenzi. Na huko tuendako tutafunga ndoa, hivyo usishangae siku moja tutakapokutana au utakaposikia kwamba tumeoana, akasema Lina. Hizo ni habari njema kabisa. Ninawatakia kila la heri katika maisha yenu na ninaamini kwamba siku moja tutakuja kuonana tena, akasema Matayo. Matayo, tafadhali naomba uende. Ukikaa karibu yangu unazidi kunieleza. Please go and don't look back. Akimaanisha kwamba tafadhali nenda na usitazame nyuma. Akasema Lina na kuchuchumaa akalia kwa kwekwe. Matayo akageuka na kwenda katika mlango akagonga akafunguliwa. Kila kitu kimekwenda vizuri? Akauliza Rosalia baada ya kumwona Lina akilia. Yeah, we are good. Akajibu Matayo kwamba tuko poa. Akavishwa ule mfuko na kurudishwa mahala alikokuwa Dr. Mark. Dr. Mark, kuna kingine chochote kile ambacho ungependa kuniambia kabla hatujaagana? Akauliza Matayo. Matayo, nimekueleza kila kitu. Ninachokuomba itunze siri niliyokupa. Sina jingine zaidi ya kukutakia utekelezaji mzuri wa misheni hii. Mungu awatangulie. Akasema Dr. Mark na kuagana na Matayo ambaye alivishwa mfuko kichwani akaingizwa katika gari wakaondoka. Safari ilikuwa ni kimya kimya hadi walipokuwa wamefika sehemu fulani hivi. Gari likasimama kando ya barabara. Mlango ukafunguliwa na watu wawili wakashuka. Baada ya dakika mbili milango ikawa imefungwa, ule mfuko kichwani kwa Matayo ukawa umetolewa. Hello Matayo Mulumbi, akasema Rosalia kwa na tabasamu. Rosalia, akasema Matayo. I'm all yours now. Endesha tuondoke. Akimaanisha kama mimi ni wakoko kabisa sasa hivi. Tuondoke zetu. Akasema Rosalia, na Matayo akaenda katika usukani akawasha gari na kumtizama Rosalia ambaye alikuwa amekaa pembeni. Nini Matayo, mbona nitazama hivyo? Rosalia akauliza. Welcome to my world. Akamaanisha kwamba karibu katika ulimwengu wangu. Akajibu Matayo na kuondoa gari. Licha ya serikali ya kijeshi kuwatangazia watu waendelee na shughuli zao kama kawaida bila kuweka tahadhari ya kutotembea hovyo, bado mitaa mingi ya jiji la Dar es Salaam usiku ilikuwa mitupu.
Walijifungia majumbani mwao kwa hofu. Magari ya doria ya polisi na jeshi yakaendelea kuzunguka katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa ujumla hali ilikuwa ni ya utulivu mkubwa sana. Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Jenerali Nyamange Mkulu alijulishwa kuwa viongozi aliokuwa anahitaji kuzungumza nao walikuwa wamewasili. Akiwa ndani ya mavazi ya kijeshi, akaelekea katika chumba cha mkutano, mlango ukafunguliwa akaingia. Viongozi wote waliokuwemo wakasimama kwa heshima, akawataka waketi. Viongozi waliohudhuria kikao kile ni waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi na mkuu wa jeshi la polisi. Karibu sana waheshimiwa viongozi, hiki ni kikao changu cha kwanza kabisa tangu kuchukua madaraka. Nimewaiteni hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na ninyi mambo kadha wa kadha muhimu sana. Kwanza ni kuhusu mazishi ya rais na pili ni hali ya usalama wa nchi ambalo ndilo litakaloweza kuchukua nafasi kubwa sana. Akanyamaza kidogo. Kabla sijaendelea zaidi, nataka niwape taarifa kwamba hakuna hata kiongozi mmoja ambaye ataondolewa katika wadhifa wake. Kila mmoja ataendelea kushika madaraka yake. Mimi sio dikteta, lakini nitakuwa mkali sana katika utendaji. Ninahitaji matokeo makubwa na kwa haraka, hivyo kwa yeyote yule ambaye atashindwa kuenenda vile ninavyotaka nitamuondoa mara moja. Tutapata nafasi nzuri na pana ya kuweza kufahamiana zaidi siku zijazo na tutapeana mikakati, akasema Jenerali Nyamange. Jambo la kwanza kabisa ninalotaka kuweza kuwajulisheni ni kwamba hakutakuwa na mazishi ya kitaifa ya Rais Dr. Mark kama ilivyokuwa imepangwa. Mazishi yake yatakuwa ya kawaida tu na yatahusisha watu wachache wasiopungua 20, wakiwemo ndugu na baadhi ya viongozi. Tayari majadiliano na ndugu zake yanaendelea na mazishi hayo yatafanyika kesho kutwa. Nitajulisheni zaidi kuhusu jambo hilo. Jambo la pili ni kuhusiana na suala la usalama wa nchi kwa ujumla. Waziri wa ulinzi na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ninyi ndio ambao mmebeba dhamana na kuweza kuongoza vyombo vinavyolinda usalama wa nchi yetu. Nataka kusikia kutoka kwenu, nchi yetu iko salama? Akauliza Jenerali Nyamange. Mheshimiwa Rais, mipaka yote ya nchi iko salama kabisa na hakuna tishio lolote la kiusalama kutoka nje. Jeshi la Wananchi wa Tanzania liko imara kabisa kuhakikisha kwamba wanakabiliana na yeyote atakayethubutu kuvuka mpaka wetu wowote na kutishia usalama wa Tanzania, akasema waziri wa ulinzi. Mheshimiwa Rais, hali ya kiusalama ndani ya nchi ni ya kuridhisha sana. Kumekuwepo na matukio kadhaa ya kiuhalifu, hasa hili tukio la juzi la kigaidi lilokuwa limeua watu wengi sana, lakini jeshi la polisi liko kazini kulinda usalama wa raia na mali zao, akasema waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mkuu wa jeshi la polisi nchini, nataka uniambie, baada ya tukio la kigaidi kutokea, kuna watu wangapi ambao tayari wamekwisha kamatwa? Akauliza Jenerali Nyamange. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi kuna watu zaidi ya 70 ambao tunawashikilia kwa mahojiano. Wengine wamehojiwa na kuachiwa na wengine bado wanaendelea kuhojiwa. Wangapi ambao hadi sasa hivi mmewapata wanahusika moja kwa moja na tukio la kigaidi? Akauliza Jenerali Nyamange. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi bado hatujampata hata mmoja ambaye anahusika moja kwa moja na tukio lile. Tunaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya usalama kufanya uchunguzi na kubaini wahusika. Mpaka sasa hivi wahusika waliobainika ni wawili tu ambao ni marubani wa ile ndege iliyokuwa imeanguka ambao wote wamepoteza maisha. Familia zao mpaka sasa hivi hazijulikani mahali zilipo. Inaonekana kwamba waliziondoa mapema sana na kuzipeleka mafichoni kabla hata ya tukio lile kutokea, akajibu mkuu wa jeshi la polisi. Tumeweka kando jambo hilo. Nataka kujua balozi wa Rwanda ambaye anatuhumiwa kwa mauaji ya Watanzania amewezaje kuondoka hapa nchini? Mmehakikisha kwamba mipaka yote ya nchi iko salama kabisa na wakati huo huo muuaji anatoroka? Nataka maelezo ya kina katika swala hili, akasema Jenerali Nyamange. Mheshimiwa Rais, kwa kweli mpaka sasa hivi hatufahamu balozi huyo amewezaje kutoka hapa nchini. Tunaendelea na uchunguzi na kuchunguza jambo hilo tujue nani ambao ndio msaidia kumtorosha balozi huyo, akasema mkuu wa jeshi la polisi. Nauliza ninyi viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa nini siwafukuze kazi kwa uzembe mkubwa sana? Mnawezaje kumwacha muuaji akatoroka? Akauliza kwa ukali sana Jenerali Nyamange. Hakuna aliyesimama kumjibu chochote kile. Nataka hadi kufikia kesho saa 6 mchana niwe na jibu la ni namna gani balozi wa Rwanda aliweza kuondoka hapa nchini. Tunaona viongozi? Akauliza kwa ukali Jenerali Nyamange. Mkuu wa jeshi la polisi akasimama kwa ukakamavu na kupiga saluti. Sawa Mheshimiwa Rais, akajibu. Good. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea katika hizi siku mbili. Kwanza, binti wa rais ametekwa na mpaka sasa hivi hajulikani alipo. Vile vile kuna mauaji ya watu kadhaa yamefanyika. Nataka kujua mmefikia wapi katika kesi hizo. Mkuu wa jeshi la polisi akatoa maelekezo ya kuhusiana na kutekwa kwa Happy na mauaji yaliyokuwa yametokea. Maelezo yako ya IGP bado hayanifurahishi kabisa. Nataka hadi kufikia kesho saa 12 jioni Happy amepatikana, Akasema Jenerali Nyamange. IGP akasimama na kupiga saluti. Turejee katika ajali ya ndege ambayo tunaamini kabisa ni shambulio la kigaidi. Akasimama na kupiga hatua kadhaa. Nimetazama video ya waziri mkuu wa Rwanda akihutubia taifa hilo mapema leo. Hotuba yake ilikuwa imejaa dharau na kejeli kwa Tanzania. Anasema kwamba hatuna ushahidi kuwa Marwan Shakur alikuwa anahusika katika kuiangusha ile ndege. Nimekerwa sana na matamshi yake wakati tumewapoteza ndugu zetu 700. Nimekerwa pia na matamshi ya yule kijana ambaye naamini kabisa amenunuliwa ili aweze kusema upuuzi kama ule. Ni kijana mshenzi sana, amesaliti nchi yake na lazima akutane na adhabu kali sana siku moja. Jenerali Nyamange kaenda kukaa. Inawezekana labda ushahidi uliopatikana kwamba Marwan ndiye alikuwa amehusika katika kuiangusha ndege ile bado hautoshi, lakini lazima tumpate kwa gharama zote zile. Ndugu viongozi, nimewaiteni hapa ili kwa pamoja tuje na mpango kabambe wa kuweza kuidhibitishia dunia kwamba Marwan anahusika katika kuangusha ndege ile. Ninataka tutengeneze tukio lionekanike kuwa Marwan ana kambi zake za mafunzo hapa nchini na katika nchi nyingine za Afrika Mashariki. IGP, watumie watu wa taarifa wa jeshi la polisi upate maficho ya majambazi. Ukipata taarifa hizo, jeshi la polisi watavamia maficho hayo na kuwaua majambazi wote, halafu tutakuja na taarifa kwamba maficho hayo yalikuwa yanatumiwa katika mipango ya kigaidi. Tutavithibitisha kama bendera inayotumiwa na magaidi, silaha mbalimbali. You have to make it look like real, akimaanisha kwamba unatakiwa ufanye ionekane kama uhalisia. Nataka kila mmoja aamini kweli wale walio walikuwa ni magaidi. Baada ya hapo nitajitokeza na kuitaka kwa mara nyingine tena serikali ya Rwanda kumkabidhi kwetu Marwan Shakur. Naamini kabisa kwamba Rwanda hawezi kabisa kukubali hicho kitu, na ndicho ambacho tunakitafuta hasa, ili tuweze kutumia nguvu na kumuondoa madarakani Rais Theoneste. Nataka maandalizi yaanze mara moja usiku huu na usiku wa kesho tukio hilo lifanyike. Kesho mchana tutakapokutana, nataka unipe maelekezo namna jinsi mlivyojiandaa kutekeleza mpango huo. Ndugu zangu, Rwanda ni nchi hatari sana kwa usalama wetu, hivyo kila mbinu ya kuanzisha vita lazima itumike ili tuweze kumuondoa Rais Gasana madarakani, akasema Jenerali Nyamange. Kilikuwa ni kikao kizito sana kilichokuwa kimechukua saa 4, kisha wakatawanyika kwa miadi ya kukutana tena siku inayofuata. Matayo aliwasili salama katika kambi yao, na baada ya kushuka garini akafungua sehemu ya nyuma ya gari, akashusha masanduku mawili ya Rosalie, akakokota na kuelekea ndani. Wow, what an angel, akasema Gosugosu baada ya kumwona Rosalie akiwa ameongozana na Matayo kwamba jamani, malaika. Guys, nimekuja na mgeni. Kama mtakumbuka, wakati tulikuwa tunamchunguza Patrick Kaibanda tulikuta barua pepe kutoka kwa Judith Twagiramungu ambaye ni mkuu wa shirika la ujasusi Rwanda, akimuelezea Patrick kuonana mtu anaitwa Rosalie Nahimana katika hoteli ya Oscar 2 chumba namba 203. Huyu ndo Rosalie mwenyewe Nahimana. Ni mwenzetu, tutakuwa naye katika misheni yetu, akasema Matayo. Hello Cleopatra, akasema Gosugosu huku akiwa anatabasamu. Rosalie akatabasamu na kumpa Gosugosu mkono. Hello Mr. Henderson, akasema Rosalie, na Ruby akajikuta akiwa anaangua kicheko. Karibu sana, naitwa Papi Gosugosu. Gosugosu akajitambulisha. Rosalie, akasema Rosalie. Rosalie, itakulazimu kuweza kumzoea Gosugosu na makeke yake. Huyu hapa anaitwa Ruby. Teknolojia imelala katika kiganja chake hapo, na ndiye anayetuwezesha kwa kiasi kikubwa sana kufanikisha misheni zetu. Kuna watu wengine umeona huko nje wakilinda, ni timu yetu ya akiba ile. Karibu sana, hapa ndipo tulipoweka kambi yetu. Misheni yetu tunaiendesha kutokea hapa, akasema Matayo. Asante sana jamani, mimi naitwa Rosalie na kuanzia sasa hivi ni mwenzenu, tutashirikiana katika misheni hii, akasema Rosalie. Rosalie, hapa sisi hatunaga muda wa soga, hatunaga muda maalum wa kula chakula, sisi ni kazi tu. Robi, muoneshe Rosalie chumba chake aweke mizigo tuje tuendelee na kazi hapa. I will show her, akasema haraka haraka Gosugosu kwamba atamuonesha chumba huko akiwa anayakokota masanduku ya Rosalie, akamtaka mfuate. Matayo na Ruby wakatazamana wakacheka. Gosugosu ni kama fisi mwenye njaa yani, akasema Ruby. Ni wakati wake sasa hivi, kwani aliyakosa mambo yao kwa muda mrefu sana akiwa yuko msituni huko, akasema Matayo. Matayo, unaonekana umechoka sana, kwamba kwa usiku wa leo tukapumzike, akasema Ruby. Asante sana kwa kujali, lakini mimi si pekee bali sote hapa tunahitaji mapumziko usiku wa leo. Tuna mlima mzito sana wa kuweza kupanda mbele yetu, hivyo tunahitaji mwili na akili vikiwa viko timamu, akasema Matayo. Na mara akarejea Gosugosu na Rosalie.
Kabla sijawapa mrejesho wa huko nilikotoka, nataka nijue kama kuna chochote ambacho mmefanikiwa kupata jioni ya leo, akasema Matayo. Kumekuwa na ukimya mkubwa sana, sijapata chochote kile kutoka Abigail, ila kuna mambo kadhaa ambayo nimefanikiwa kuweza kuyapata. Kwanza ni Cosmas Mwikulo ambaye amekuwa akiwasiliana na Abigail mara kwa mara. Rekodi zinaonyesha kwamba huyu jamaa amekwisha fariki dunia, lakini kuna mtu mwingine ambaye anatumia simu yake. Inaonyesha kwamba huyu Cosmas alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari. Nimefanya uchunguzi vile vile, nimegundua kwamba Amanda Willis ni kweli yupo Tanzania na ameingia nchini miaka miwili iliyopita. Ni raia wa Marekani, anaongoza shirika moja lisilokuwa la kiserikali ambalo linajishughulisha na kutoa misaada na elimu ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu, akasema Ruby. Tumeanza vizuri, mchimbe zaidi Amanda. Amekwisha ingia katika ubao wetu, hivyo lazima tuhakikishe kwamba anafikishwa hapa, akasema Matayo na kumgeukia Gosugosu. Vipi kuhusu mwili wa Sara? Kila kitu kimekwenda vizuri na mwili wake umeshatupa tayari, akajibu Gosugosu. Good. Sasa ni wakati wa kuwapeni kile ambacho nimekipata huko nilikotoka, kisha tufahamu mwelekeo wetu, akasema Matayo na kuelezea wenzake mambo yalivyokuwa yamekwenda huko alikokuwa ametoka kuonana na rais. Akaeleza kila kitu isipokuwa ile siri aliyoelezwa na rais. Rais hajatendea haki. Ni yeye aliyekuwa ameharibu kila kitu, alafu anaondoka na kutuacha tukiwa tunapambana kusafisha uchafu alioleta yeye. This is unfair, akasema Gosugosu kwamba hii si sawa. Gosugosu, hatuna sababu ya kuwa na hasira na Dr. Mark. Ninamuunga mkono kwa uamuzi wake wa kuondoka, kwani tayari anajulikana amekwisha fariki, hivyo hata kama akiendelea kukaa hapa atakuwa anajiweka katika mazingira ya hatari sana, na akigundulika kwamba yuko hai anaweza kuharibu mission yetu yote. Kitu cha msingi ni kama ametoa mission tuingie kazini, tuhakikishe kwamba tunaimaliza. Hata kama ingekuwepo, lakini watekelezaji wa mission hiyo ni sisi. Guys, tumshukuru Dr. Mark kwa hiki alichokifanya. Si jambo rahisi hata kidogo, hivyo tupokee tu kijiti na kuendeleza mapambano, akasema Matayo huku akiwa anamtazama Gosugosu. Matayo amesema sawa, tupokee kijiti na mapambano yaendelee, akaongeza Ruby. Baada ya kupokea kijiti hicho kutoka kwa Dr. Mark, sasa operation yetu inaanza rasmi. Ni mission ngumu, kwani tunakwenda kuwaondoa Red Mambas. Hatutawaondoa Red Mambas peke yao, bali serikali walioiweka madarakani. Hivyo hii hapa ni mission ya uhaini kabisa. Ruby, naomba ufungue kanuni ya adhabu kifungu namba 39. Akaelekeza Matayo na Ruby akaingia katika tovuti kuu ya serikali, akatafuta kanuni ya adhabu na kuanza kuisoma. Kanuni ya adhabu kifungu namba 39 1 na 2 kinasema hivi: mtu yoyote ambaye yumo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, A, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au popote pale, anaamua au anajaribu kumua rais, au B, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano, atakuwa na hatia ya kosa la uhaini na atawajibika kwa adhabu ya kifo. Mtu yote ambaye yupo ndani ya Jamhuri ya Muungano, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano au popote pale, anajenga nia ya kusababisha au kuwezesha kusababishwa, au anajenga nia ya kuchochea, anashawishi, shauri au kuhusia mtu yoyote au kikundi cha watu kusababisha au kuwezesha kusababishwa yoyote yule kati ya matendo au malengo yafuatayo, yaani kifo, kumlemaza au kumjeruhi au kufungwa au kumzuia rais, kumwondoa rais madarakani isivyokuwa halali kutoka katika wadhifa wake wa urais au kumwondolea ufahari, heshima na jina la mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Muungano. C, kupindua kwa njia isiyokuwa halali serikali ya Jamhuri ya Muungano, au D, kutishia serikali ya Jamhuri ya Muungano, bunge na mahakama ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, na kubainisha nia hiyo kwa kuchapisha maandishi au machapisho au kwa kitendo chochote kile cha siri kinachojionesha cha hali yoyote ile, atakuwa na hatia ya kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifo. Wote wakatazamana baada ya Ruby kusoma kifungu kile. Nadhani hakuna haja ya kuweza kurudia kusoma tena, kwani wote hapa tumesikia kwa makini kile ambacho kilichosomwa na Ruby. Vifungu hivyo vidogo viwili vinatuhusu sisi, kwani tunapanga kuweza kuiondoa serikali madarakani. Haijalishi ni kwa kumua rais au vinginevyo, lakini lazima serikali iliyoko madarakani ambayo nyuma yake wako Red Mambas iondoke, na hakuna namna tunaweza kuiondoa madarakani zaidi ya kutumia nguvu. Narudia tena, hii hapa ni misheni ya uhaini na adhabu yake mmesikia wote ni kifo.
Mathayo akanyamaza na kuwatizama wenzake. Sote hapa tutakufa, hilo halina ubishi, lakini binafsi yangu sipendi kufa. Kama Mungu angenipa nafasi ya kuweza kuomba kitu kimoja tu na ninachokitaka, ningemuomba aniondolee kifo. Akasema Mathayo na wenzake wakaangua kicheko. Sitani ndugu zangu, kifo mimi kinatisha sana. Nimetoa uhai wa watu katika misheni mbalimbali, lakini sitaki kabisa mimi uhai wangu utoke. Hata hivyo, kwa ajili tu ya nchi yangu niko tayari kabisa kupambana hadi tone la mwisho la damu yangu. Hii ni nchi walizaliwa wazazi wangu na wote wamezikwa hapa hapa. Ni nchi ambayo ninaapa kuipigania kwa nguvu zangu zote. Kwa sasa hivi nchi hii ni nzuri ya asali na maziwa, imetengenezwa shamba lisilokuwa na mwenyewe. Niko tayari kabisa kwa adhabu ya kifo kwa yeyote ambaye hayuko tayari kwa misheni hii ya uhaini, awe muwazi na nitamruhusu aende. Hata kama nyote hamtakuwa tayari kabisa kupambana, nitapambana peke yangu. Akasema Mathayo na ukimya ukapita. Gosugosu akakohoa kidogo na kusema, nilichukuliwa na waasi nikiwa na miaka 9 nikapelekwa msituni ambako nilifundishwa kupigana vita. Nilimuua mtu wa kwanza nikiwa na miaka 10. Nimekuwa msituni kwa miaka mingi sana nikipambana, lakini sikupata chochote hadi nilipokuwa nimeamua kuja Tanzania. Ni nchi ambayo imenifanya niishi kama vile niko peponi. Hii ni nchi ambayo ni kimbilio la wengi. Kama si Tanzania hivi sasa bado ningelikuwa endelea kuwepo tu msituni nikiwa napambana vita visivyokuwa na ukomo, au ningelikwisha uawa. Naipenda Tanzania, niko tayari kabisa kumwaga damu yangu kwa ajili yake. Niko tayari kwa misheni ya uhaini, akasema Gosugosu. Thank you Gosugosu, akajibu Mathayo. Sihitaji kutoa maelekezo yoyote, nyote mnafahamu kwamba niko tayari kwa misheni yoyote ile, hata iwe hatari kiasi gani, akasema Ruby. Mimi pia niko pamoja na ninyi katika misheni yoyote ile. Nimekuja Tanzania kuungana nanyi katika mapambano haya, akasema Rosalie. Nawashukuruni nyote kwa kukubali kwa moyo mmoja kushiriki katika misheni hii ngumu na ya hatari sana. Na watoa hofu kwamba tutashinda vita hii na nchi itarudi kwa wananchi. Kwa kuwa ni vita ngumu, tunahitaji kuweza kutumia akili zetu zote tulizokuwa nazo. Serikali inatusaka kwa udi na uvumba, hivyo tunahitaji sana kutumia teknolojia ya hali ya juu sana katika misheni yetu. We need satellites, drones na kitu chochote kile ambacho kitatuwezesha kuweza kufanikisha mipango yetu. Kwa bahati nzuri tunaye Ruby hapa ambaye ni mchawi wa teknolojia. Tunaomba mawazo yako Ruby kuhusu jambo hili, ni namna gani tutaweza kufanikisha kupata vitu hivyo. Akasema Mathayo. Ruby akafikiri kidogo na kuuliza, kwa nini tusitumie SNSA? Akauliza Ruby. Tuhamishe kazi zetu SNSA? Akauliza Gosugosu. Hapana, tunauchukua mfumo wake wote na kuutumia sisi, akajibu Ruby. Jambo hilo linawezekana? Akauliza Mathayo. Ndio, mimi nimewahi kuwa mkurugenzi wa SNSA na nafahamu kila kitu. Iko hivi, kuna mifumo miwili pale SNSA. Kuna mfumo wa kawaida ambao hutumika katika shughuli za kila siku na kuna mfumo wa siri ambao umewekwa ili utumike pale tu ambapo mfumo wa kawaida unakuwa uko na hitilafu, aidha jengo kuungua au kushambuliwa na kirusi. Mfumo huo wa akiba wa SNSA ni wa siri sana na anayefahamu ni mkurugenzi pekee. Kila pale anapokuwa anaingia mkurugenzi mpya hukabidhiwa namba mpya za siri na rais ambaye ndiye mkuu wa idara hiyo ya siri. Tukiangalia hapa jambo hilo, naamini kwamba halikufanyika kwa sababu aliyekuwa mkurugenzi Kenneth Kambale aliuawa na kisha akateuliwa huyu Albert na makamu wa rais ambaye wakati ule bado haikuwa imethibitika kwamba rais amekufa. Mara tu alipokuwa amethibitisha kwamba rais amekufa, yakafanyika mapinduzi ya jeshi likachukua nchi. Huyu aliyechukua nchi hakukabidhiwa chochote kile na rais aliyepita, hivyo hafahamu uwepo wa idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi, na kama anafahamu uwepo wake aidha kwa kushirikishwa na marais waliopita, hafahamu uwepo wa mfumo wa siri unaozungumzia. Hivyo basi yawezekana huyu mkurugenzi wa sasa hivi Albert George naye pia afahamu kuhusu uwepo wa mfumo wa siri. Akasema Ruby, na Mathayo akakunja mikono kifuani na kusema, maelezo mazuri sana. Hakuna ubishi kwamba katika misheni hii tunahitaji sana SNSA, kwani wanatumia teknolojia kubwa sana katika kufanikisha shughuli zao. Hivyo kuchukua mfumo na kuuhamishia hapa kwetu hakuna kujiuliza mara pili. Tunachohitaji hapa ni Ruby tu kututhibitisha kwamba jambo hilo linawezekana, na kama linawezekana namna gani basi tunaweza kufanikisha hilo jambo. Akasema Mathayo. Ruby akakohoa kidogo na kusema, hilo linawezekana. Tutakachokifanya ni kuchukua tu kwanza mfumo wa akiba na kuuhamishia katika kompyuta zetu. Tutabadilisha namba zote za siri na kuweka ukuta kumzuia yeyote yule ambaye atajaribu kutaka kuingia katika mfumo wa akiba. Tukifanikisha hilo, Tutaondoa mfumo wa kawaida unaotumika na shughuli zote za SNSA zitasimama, na inawezekana ikawa ni mwisho wa SNSA au ikachukua muda mrefu sana kurejea. Mfumo wa kawaida umetengenezewa tahadhari endapo kama kutafanyika uvamizi wa watu katika kuiba siri za nchi. Kuna namna ya kuweza kuunguza kila kitu na hivyo kuwakosesha wavamizi kile ambacho wanakitaka. Baada ya kuchukua mfumo wa akiba wa SNSA, tutauharibu mfumo wa kawaida unaotumika sasa hivi na SNSA itasimama, kwani hawatakuwa na nyenzo yoyote ile ya kuweza kufanya kazi. Itachukua muda wa miezi kadhaa kuweza kufunga mfumo mwingine, na wakati huo tayari tutakuwa tumeshakwisha maliza kazi yetu, akasema Ruby. Asante sana kwa maelezo yako Ruby. Nachotaka kufahamu, je, baada ya kuchukua mfumo huo hawezi wakatafuta na kujua kwamba aliyefanya hivyo ni nani? Mathayo akauliza. Hawataweza. Nilipokuwa mkurugenzi pale niliweka mambo mengi sana ya siri katika mfumo ule ili tu kuniwezesha kuweza kuutumia kila pale nitakapokuwa na uhitaji, akajibu Ruby. Godi, namna gani basi tunaweza kuchukua mfumo huo wa siri? Akauliza Mathayo. Naam, Ruby aliweka jibu gani hapo mezani namna ya kuweza kuchukua mfumo wa akiba, na amedai kwamba baada ya kuchukua mfumo wa akiba watafunga ule mfumo wa kawaida ambao unatumika na kufanya shughuli za SNSA kusimama, ili hata wao shughuli ya kuweza kuwafuatilia wenyewe iwe ni ngumu sana kwa SNSA. Lakini mpango wa kuchukua hiyo mfumo wa akiba wa SNSA na kuutumia ilikuwa ni nini na watafaidika nao kivipi? Basi tukutane katika sehemu ya tatu msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Mimi Director Weni, mtunzi ni Patrick CK. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kilijili katika Jamii ya Siri. Itakuwa ni sehemu ya 4 msimu wa pili. Ciao. Karibu sehemu ya 4 msimu wa pili, msikilizaji wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Katika sehemu iliyopita ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo Ruby, Kosugosu, Papi, Rosarie pamoja na Mathayo Mulumbi walikuwa wanajadili namna ya kufanya ili kuweza kuwatia mbaloni Red Mambas na kuwasambaratisha. Mwishoni kabisa Rebecca ametoa wazo kwamba waweze kupata mfumo wa ziada wa SNSA na ule unaofanya kazi waweze kuuzima ili waweze kufanya kazi kwa kujiachia zaidi. Hilo linawezekana? Alikuwa ameuliza Mathayo. Hilo linawezekana kabisa. Tutakachokifanya hapa ni kuchukua kwanza mfumo wa akiba na kuhamishia katika kompyuta zetu. Tutabadili namba zote za seli na kuweka ukuta kumzuia yeyote yule ambaye atajaribu kuweza kutaka kuingia katika mfumo wa akiba. Tukishafanikisha hilo, tutaondoa mfumo wa kawaida unaotumika na shughuli zote za SNSA. Zitasimama na yawezekana ikawa ni mwisho wa SNSA au ikachukua muda mrefu sana kuweza kurejea. Mfumo wa kawaida umetengenezwa tahadhari endapo kama kutafanyika uvamizi wa watu kutaka kuiba siri za nchi, kuna namna ambavyo ya kuweza kuunguza kila kitu na hivyo kuwakosesha wavamizi kile wanachokitaka. Baada ya kuchukua mfumo wa akiba SNSA, tutaharibu mfumo wa kawaida unaotumika sasa hivi na SNSA na itasimama, kwani hawatakuwa na nyenzo yoyote ile ya kuweza kufanya kazi. Itachukua muda wa miezi kadhaa kuweza kufunga mfumo mwingine, na wakati tayari tutakuwa tumeshakwisha maliza kazi yetu, akasema Ruby. Asante kwa maelezo hayo. Ninachotaka kufahamu, je, baada ya kuchukua mfumo huo hawezi wakatafuta na kujua nani aliyefanya hivyo? Mathayo akauliza. Hawezi. Nilipokuwa mkurugenzi pale niliweka mambo mengi sana ya siri katika mfumo ule ili kuniwezesha mimi kuutumia kila pale nitakapokuwa na uhitaji kama ninavyofanya sasa hivi, akajibu Ruby. Godi, namna gani basi tutakavyoweza kuchukua mfumo wa siri? Akauliza Mathayo. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya tatu msimu wa pili. Basi endelea na mimi nitakujuza mengi sana katika simulizi ya Jamii ya Siri. Kumbuka mpango ni kuteketeza Jamii ya Siri ndani ya mipaka ya Tanzania ili kuizuia isiendelee kujisambaza zaidi barani Afrika. Mimi director wenu nyuma ya mic hapa na Patrick CK ndo mtunzi wa simulizi hii. Simulizi Mix ndo andaaji na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Bila kusahau kwamba ndani ya S Mix app na kunaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Jamii ya Siri. Tunaendelea. Kuna namba za siri ambazo lazima tuzipate kutoka kwa mkurugenzi wa SNSA. Ndani ya ofisi yake kuna kasiki ambayo ndani yake imo bahasha nyekundu, na humo ndimo zilimo namba za siri ambazo kila mkurugenzi mpya anapokuwa amekabidhiwa ofisi namba hizo hubadilishwa, akasema Ruby. Hakuna namna ambavyo tunavyoweza kutekeleza mpango huu bila kupata namba hizo za siri, akauliza Mathayo. Hatuwezi, ni lazima tupate namba hizo za siri, akajibu Ruby.
Tumekutana na kigingi kingine hapa. Ni namna gani tunavyoweza kuingia ndani ya ofisi ya mkurugenzi na kuchukua namba hizo za siri? Akauliza Gosugosu. Mkurugenzi wa sasa wa SNSA ni nani baada ya kufariki Kenneth Kambale? Akauliza Matayo. Anaitwa Albert George. Tafuta taarifa zake mara moja. Ichimbe simu yake na tujue anawasiliana na kina nani. Tunatakiwa kuweza kufahamu kila kitu kuhusu huyo Albert George, pengine tunaweza kupata kitakachoweza kutusaidia kufika ofisini kwake, akasema Matayo. Sawa, nalifanyia kazi hilo, akajibu Ruby na kugeukia kompyuta yake. Wakati huo Ruby akiwa anaendelea na kazi, si tupate chakula na hisi njaa, akasema Matayo. Wakaelekea katika chumba wanachotumia kwa ajili ya chakula. Wakati wakiendelea kula, Ruby akaingia. Kuna mambo kadhaa ambayo nimeyapata kuhusu Albert. Ana mke na watoto wawili. Vile vile anaye mdogo wake anaitwa Coretta, anasoma chuo kikuu Dodoma. Kuna jambo ambalo nilifikiria linaweza kutusaidia kuweza kuingiza mtu ndani ya ofisi ya mkurugenzi wa SNSA. Nitaichukua sauti ya Coretta kutoka katika mawasiliano yake, nitaiingiza katika program fulani hivi, alafu nitaifunga line yake ya simu. Kisha kufanya hivyo, nitampigia simu Albert kwa kutumia namba nyingine, na sauti atakayosikia ni sauti ya mdogo wake. Nitamwambia kwamba kuna rafiki yangu ameondoka Dodoma na ndege anaelekea Dar es Salaam. Nimempa maagizo fulani hivi muhimu sana amfikishie. Nitafuatilia kujua ndege hiyo iliyoondoka Dodoma asubuhi ili muda usiweze kupishana. Mara tu ndege hiyo itakapokuwa imewasili Dar es Salaam, mtu wetu atampigia simu Albert na kumjulisha kwamba tayari amekwisha fika. Anahitaji kuonana kwanza na Albert kabla ya kuendelea mambo mengine. Naamini kabisa Albert lazima atamuelekeza aende ofisi ya SNSA. Akifika pale ataruhusiwa kuweza kuingia moja kwa moja ofisini kwa Albert. Na akiwa humo ofisini tutampigia simu Albert mmoja wetu akijifanya kwamba ni mwalimu kutoka shule anakosoma mwanae Sandra. Atamuomba atafute sehemu nzuri ili waweze kuzungumza. Mara tu Albert atakapokuwa ametoka, mtu wetu atakayekuwa ndani ya ofisi hiyo atanisomea namba zilizoko nje ya kasiki na mimi nitaziingiza katika programu yangu. Itatafuta namba za seli na kulifungua hilo kasiki. Subiri kidogo Ruby. Programu hiyo atakayoweza kuitumia kuweza kutafutia namba za seli za kufungulia kasiki itatumia muda gani kuweza kuzipata? Wasiwasi wangu ni kwamba inawezekana Albert akarejea ndani ya ofisi kabla ya programu haijamaliza kutafuta namba za siri, na ikitokea hivyo misheni yetu itakuwa imefeli na mtu tutakuwa tumemweka katika hatari kubwa sana, akasema Matayo. Programu inatumia dakika 1 hadi 2 kuweza kuipata namba ya seli ya kufungulia kasiki hilo. Mtu atakayekuwa akizungumza na Albert anatakiwa kumweka kwenye simu kwa muda wa dakika kadhaa hadi pale programu itakapomaliza, akasema Ruby. Ni mpango wa hatari sana, na kama ukishindwa kufanikiwa tutajikuta tukiwa tumekosa kila kitu. Mtu atakayekuwa tumemtuma mle ndani anaweza akakamatwa, akasema Gosugosu. Ni mpango wa hatari, lakini hatuna namna nyingine ya kuweza kuzipata namba hizo za siri. Ndugu zangu, mfumo wa SNSA ni lazima tuupate. SNSA imeunganishwa kwa siri sana na mifumo ya wizara na taasisi zote za serikali. Mitandao yote ya simu, kamera zote za ulinzi barabarani, katika majengo na ofisi za serikali, ramani za majengo muhimu ya serikali, kuna drones za kijasusi pamoja na satellite ambazo zinawasaidia SNSA kuweza kufuatilia mambo mbalimbali. Guys, ni muhimu sana kuweza kuiteka idara hii na ninahakikisha kwamba itaturahisishia sana mission yetu. Kwa namna yote ile, lazima tuhakikishe kwamba idara hiyo inaingia katika mikono yetu. Nani atakayejifanya kwamba ni rafiki wa Coretta? Akauliza Matayo. Mimi hapa, akajibu Rosalie bila hofu kabisa. Nitajifanya ni rafiki wa Coretta na nitahakikisha kwa namna yote ile tunafanikiwa, akasema Rosalie. Asante Rosalie kwa kujitolea, lakini naomba ufahamu kwamba ni mission ya hatari sana na kama mambo yakiharibika unaweza ukajikuta katika matatizo makubwa sana, akasema Matayo. Nafahamu hatari iliyopo, lakini si hofi. Nitumeni kazi, nitaitekeleza, akasema Rosalie, na mipango ikaendelea kupangwa. Ndugu zangu, mpango ni mzuri na nina imani kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga. Imekuwa ni siku ndefu, ni wakati wa kwenda kupumzika. Kuanzia kesho hakutakuwa na muda wa kulala hadi pale tutakapokuwa tumehakikisha mfuasi wa mwisho wa Red Mamba amedondoshwa, akasema Matayo, na kila mmoja akaelekea chumbani kwake kupumzika. Ruby, nenda kapumzike na tutaendelea asubuhi, Matayo akamwambia Ruby. Kuna vitu vichache ambavyo ninavimalizia hapa kuhusiana na misheni ya kesho, kisha nami nitakwenda kupumzika, akasema Ruby. Kompyuta mpakato iliyokuwa pembeni ya kitanda cha Ruby ilitoa mlio na haraka sana Ruby akainuka kutazama. Abigail alikuwa anapiga simu. Akavaa spika za masikioni kwa ajili ya kuweza kusikiliza simu ile ambayo alikuwa anampigia Cosmas Mwikulu. Halo Abigail, akasema Cosmas.
Mheshimiwa Rais, akasema Abigail, na Ruby akashtuka sana. Abigail, samahani kwa kukupigia simu hadi muda huu. Nimebanwa na mambo mengi sana siku ya kwanza ofisini. Nalifahamu hilo Mheshimiwa Rais na ndio maana nimekupigia, akasema Abigail. Nashukuru sana. Hata hivyo nina kesi na wewe. Uliponipigia mchana wa leo, kwa nini hukuniambia kwamba mimi ndiye ambaye nimeteuliwa kuweza kushika usukani wa kuongoza nchi? Akauliza Jenerali Nyamange. Sikupewa ruhusa ya kuweza kufanya hiyo. Ninaheshimu sana uongozi na ungelikuwa ni utovu wa nidhamu kama ningeweza kueleza hilo swala. Vipi, unaendeleaje na majukumu mapya hapo Ikulu? Akasema Abigail. Naendelea vizuri kwa sasa hivi, najitahidi kwanza kuweza kutekeleza yale ambayo maelekezo niliyopewa, nisije na mimi nikaweza kuondolewa kwa kuonekanika kwamba sifai, akajibu Jenerali Nyamange. Nafurahi kusikia hivyo, akasema Abigail. Abigail, kuna jambo nataka nikueleze kabla sijasahau. Kwa sasa hivi baada ya kushika nafasi kubwa, usinipigie tena kwa namba hii. Mawasiliano yangu yanakuwa ya siri zaidi, hivyo nitakupa namba nyingine ambayo tutakuwa tukiwasiliana, akasema Jenerali Nyamange. Sawa Mheshimiwa Rais, hii itakuwa ni simu ya mwisho kwa kutumia namba hii, akasema Abigail. Jenerali Nyamange kumbe ndo Cosmas Mwikulu? Ruby akashangaa sana. Abigail, naamini kwamba hukupiga simu kunijulia hali, nini ambacho kinaendelea huko? Jenerali Nyamange akauliza. Nimekupigia kutaarifu kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Wale jamaa wanazidi kupiga hatua, akasema Abigail, na Jenerali Nyamange akamkatisha. Hao lazima tutawapata ndani ya kipindi kifupi sana. Wamefanya kitu gani kingine? Leo mara tu baada ya kumalizika kikao, nilipata taarifa kwamba Sara ametekwa na watu wasiojulikana, akasema Abigail na kumuelezea Jenerali Nyamange namna Sara alivyokuwa ametekwa. Inashangaza sana kwa Happy kuamua kushirikiana na hao wahalifu. Muda mfupi uliopita nilikuwa na kikao na viongozi wa vyombo vya ulinzi na nimetoa maelekezo mazito kuhakikisha kwamba Happy anapatikana, nikiamini ametekwa na watu wasiojulikana. Sara amekwisha patikana hadi sasa hivi? Akauliza Jenerali Nyamange. Usiku mwili wake umeokotwa akiwa amekufa, wamemuua, akasema Abigail na kuinamisha kichwa akafuta machozi. Nani ambaye amewatuma hawa vijana kufanya haya wanayofanya? Si bure, lazima ipo nguvu nyuma yao, akasema kwa ukali Jenerali Nyamange. Kuna mtu anaitwa Mathayo Mulumbi akisaidiana na Happy na mwanamke mwingine ambaye sijapata bado jina lake, ndio waliojifanya madaktari wakawa wameingia katika ofisi yangu wakachukua faili muhimu kuhusu mpango wote wa kuiangusha ile ndege. Tukimpata Happy tutakuwa tumempata pia Mathayo Mulumbi. Nimeambiwa kwamba huyu ni jasusi, hivyo ana mbinu nyingi sana za kujificha, lakini tukijielekeza kumsaka Happy na kujua mahala alipo tutakuwa tumepata pia huyu shetani Mathayo Mulumbi, akasema Abigail kwa hasira sana. Unadhani kuna mambo Sara atakuwa amewaeleza wa jamaa? Akauliza Jenerali Nyamange. Sara amepata mafunzo makubwa, sina hakika kama anaweza kafunga kirahisi namna hiyo na kumfanya kutoa siri, akajibu Abigail. Nitazungumza na mkuu wa jeshi la polisi sasa hivi na kumpa maelekezo mengine ya kuhakikisha kwamba Mathayo Mulumbi anapatikana kwa gharama zote zile. Nitamshauri yatolewe matangazo katika vyombo vya habari na zawadi nono itangazwe kwa yeyote yule ambaye atafanikiwa kumpata Mathayo Mulumbi. Kama ukiona matangazo yenye sura yake kila kona, hataweza kabisa kutoka mahali alikojificha, hivyo itatusaidia kuweza kumpata kirahisi. Jenerali Nyamange akashauri, hatupaswi kabisa kufanya hivyo. Yule kijana aliyekimbilia Rwanda amekwisha haribu kila kitu. Ushahidi aliyoutoa kwamba ndiye aliyetengeneza zile sauti umeharibu mpango mzima, na aliyemuokoa asiwawe ni Mathayo Mulumbi. Hivyo kama tutaitangaza hadharani kumsaka Mathayo, anaweza kujitokeza na kuibua tena swala jingine kabisa kwamba tunataka kumuua Mathayo kwa kuwa amefichua mipango yetu, akasema Abigail. Unashauri nini kifanyike? Akauliza Jenerali Nyamange. Tumsake Mathayo kimya kimya. Tukifanikiwa kuweza kumpata Happy tutakuwa tumeshampata pia Mathayo, akasema Abigail. Kwa msisitizo niliotoa kwa jeshi la polisi, naamini kabisa siku ya kesho lazima utafanyika msako mkubwa sana wa kuweza kuwatafuta Happy na kundi lake. Vile vile katika kikao chetu kuna mambo ambayo nimeyatolea maelezo. Lazima tumpate Marwan Shakuru kwa namna yote ile. Kuna mpango ambao nimeelekeza kwamba ufanyike kesho, akasema Jenerali Nyamange na kumweleza Abigail mpango wote waliokuwa wamepanga ufanyike ili ionekanike Marwan anaendesha kambi ya gaidi Tanzania. Kwa namna yote ile lazima kuiaminisha serikali ya Rwanda kwamba Marwan Shakuru anaongoza kambi ya mafunzo ya kigaidi hapa nchini. Kwa namna mpango ulivyopangwa, naamini kabisa lazima wananchi watatuamini sisi na kumpuuza ile kijana aliyekwenda kutoa ushahidi Rwanda kuwa serikali ndio ambayo iliyoko imeangusha ile ndege katika soko la Mkinzani, akasema Jenerali Nyamange. Mheshimiwa Rais, huu ni mpango mzuri sana, lakini Ili kuongezea nguvu jambo hilo, nashauri kitu kimoja. Hapa jijini Dar es Salaam kuna watu ambao wamegeuza nyumba zao kuwa ni hoteli na kuwapangisha wanafunzi wa vyuo. Ufanyike uchunguzi na nyumba moja ivamiwe na wanafunzi wauawe wote, alafu watapigwa picha wakiwa wamekufa huku wakiwa wameshika silaha mbalimbali za kivita. Vile vile itasemekana kwamba ndani ya nyumba hiyo kumekutwa kuna bendera kama zile watumiazo magaidi. Taarifa itasema jeshi la polisi walipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba ndani ya nyumba hiyo kulikuwa kuna shughuli za kigaidi zinaendelea, na ndipo alipovamia usiku na wakajikuta akiwa anakabiliana na upinzani mkali kutoka kwa wanafunzi wale. Akasema Abigaili, mawazo yako ni mazuri, lakini ni mpango wa hatari sana huo, na unaweza ukaleta mtafaruku mkubwa sana. Watu wanaweza wasiamini kwamba wanafunzi wale walio wanajishughulisha na ugaidi, akasema Jenerali Nyamange. Ni mpango wa hatari, lakini endapo kama ukipangwa vizuri utakuwa na manufaa makubwa sana kwetu, na tutakuwa na sababu nyingine ya kuweza kuiaminisha dunia kwamba Marwan Shakur anaendeleza makundi ya kigaidi Afrika Mashariki. Watanzania hawapendi magaidi, na wakisikia kwamba ndani ya nyumba hiyo kumekutwa vitu kadhaa vikihusiana na ugaidi wataamini kabisa, akasema Abigaili. Nadhani kwamba tunahitaji pia kuweza kuungwa mkono katika jambo hili. Tunataka Marekani watoe kauli ya kuunga mkono kile ambacho tulichokuwa tumekifanya, na waeleze kwamba wanazo taarifa Marwan amekuwa akiendesha mafunzo ya kigaidi kwa wanafunzi katika nchi za Afrika Mashariki. Wakitoa tamko na kubali kile ambacho tulichokifanya, tutakuwa tumevuruga kila kitu ambacho Rwanda imekipata na tutakuwa na sababu ya kuweza kuwataka watukabidhi Marwan, akasema Jenerali Nyamange. Hilo ni wazo zuri pia. Nitazungumza na viongozi ili waweze kulifanyia utaratibu. Na hakika lazima Marekani watakubaliana na wazo hili kabisa, akasema Jenerali Nyamange. Wakajadiliana kuhusu wazo lile la Abigaili, kisha wakaagana na Abigaili akakata simu. Ruby alivuta pumzi ndefu baada ya simu ile kukatwa. Akavua spika za masikioni, akainuka na kutoka kuelekea katika chumba cha Matayo, akagonga taratibu. Matayo hakuwa na usingizi, akainuka mara moja na kufungua mlango akakutana na Ruby. Ruby, akasema Matayo. Matayo, samahani kwa kukuamsha, nimenasa mazungumzo ya Abigail, akasema Ruby. Wakaelekea chumbani kwake, akacheza yale mazungumzo ya Abigail na Jenerali Nyamange. Matayo baada ya kusikiliza akawa amevua spika zile za masikioni na kushika kiuno. Hatimaye tumempata. Kumbe Cosmas ambaye tumekuwa tukimtafuta na Jenerali Nyamange hatimaye ameingia katika nyavu zetu. Alikuwa anatumia laini ya simu ya mtu aliyekufa ili asiweze kutambulika, akasema Matayo. Matayo, hali inazidi kuwa mbaya kwetu. Inaonekana kwamba kuna mikakati mizito ambayo amepanga juu yetu. Tutakumbana na vizingiti vikubwa katika kuendeleza misheni yetu. Na kushauri kitu kimoja. Nitazifanyia upasuaji simu zetu. Nitaondoa kamera, microphone na mfumo wote ambao unaweza ukawezesha kuweza kujua mara tulipo. Tutawatumia hawa jamaa wanaotusaidia kusajili laini mpya za simu kwa niaba yetu, na kama tukiweza kufanikiwa kuweza kuchukua mfumo wa SNSA, nitaingia katika makampuni ya simu na kuzifanya laini hizo kufuatiliwa na upande mwingine. Pamoja na hayo, hatutatumia sana simu kwani tutatumia mfumo wa SNSA kwa ajili ya mawasiliano na utakaotuwezesha kuweza kutumia spika ndogo za kuweka masikioni. Mfumo wao waga una nguvu kubwa sana, akasema Ruby. Ndio maana ninamshukuru sana Mungu kwa mtu kama wewe kuzaliwa Tanzania, akasema Matayo. Mara tukiachana na mazungumzo haya ya Abigail, kuna kitu ambacho nataka kuuliza hapa. Uliza tu usihofu, akasema Matayo. Umekuja na Rosalie, unamwamini? Usiwe na hofu naye, hana tatizo lolote, akajibu Matayo. Sijui kwa nini nakuwa na wasiwasi naye sana. Inawezekana ni kwa sababu tu ya yale mauaji ya Patrick Kayibanda na Kenneth Kambale. Na uhakika mkubwa sana kwamba huyu Rosalie anafahamu kila kitu kilichotokea mle chumbani usiku ule, akasema Ruby. Ni kweli Ruby, Rosalie anafahamu kila kitu kilichotokea usiku ule. Patrick Kayibanda na Kenneth Kambale waliuliwa ili mission Tel Aviv 4 iwe salama. Tayari Kenneth alikuwa amekwisha anza kufuatiliwa na kama angeachwa hai basi kuna uwezekano mkubwa mission ile ingevurugika kabisa, akasema Matayo. Operation Tel Aviv 4. Tuliyapata maneno haya katika barua pepe ambayo Agatha alimwandikia Patrick kwamba akutane na Rosalie ili apate taarifa za operation hiyo, akasema Ruby na kumtizama Matayo. Ruby, wewe ni mtu wangu wa karibu sana na siku zote hatujawahi kufichana jambo lolote lile. Kuna siri ambayo nataka nikueleze ambayo nimeambiwa na rais, akasema Matayo, na Ruby akusema kitu chochote, akaendelea kumtizama Matayo. Matayo akamuelezea Ruby kila kitu alichokamuelezwa na rais kuhusiana na Operation Tel Aviv 4. Alipomaliza wakatizamana kwa sekunde kadhaa, kisha Ruby akasema, jambo limekuwa kubwa sana hili Matayo, na hofu kubwa na usalama wetu, hasa baada ya kujua nani wako nyuma ya Red Mambas.
Are you sure we'll be safe? Akimaanisha kwamba unaweka kwamba tutakuwa salama, akauliza Ruby. Ruby, nitazame usoni, akasema Matayo, na Ruby akainua kichwa kumtizama Matayo. Tutakuwa salama na kuhakikisha kwamba nitakulinda kwa uwezo wangu wote niliokuwa nao. I can take a bullet for you. Akimaanisha kwamba naweza kuchukua risasi kwa ajili yako, akasema Matayo. Matayo, nakuamini sana, niwapo karibu yako si hofu chochote kile. Hata hivyo Ruby akashindwa kuendelea. Matayo akamtazama, akasogea karibu yake. Wakatazamana taratibu, nyuso zao zikakaribiana. Haikuhitaji maneno, kwani sura zao zilionyesha kile ambacho kila mmoja wao alikuwa anakihitaji wakati ule. Taratibu kama ncha za sumaku, mapaji yao yakakutana na pua zao zikagusana. Mihemo ikaanza kubadilika, kama vile kulikuwa kuna nguvu ya usumaku kati yao. Midomo yao ikakutana na wakabusiana. Midomo yao ilikuwa kama vile ina chaji za umeme, kwani wote walishtuka mara baada tu ya kubusiana. Wakatazamana kwa sekunde chache, alafu midomo ikagusana tena. Zoezi lile likaendelea kwa dakika chache. Mara Matayo akashtuka na kumsogeza pembeni Ruby ambaye maruhani tayari alikuwa amekwishampanda. Aliweweseka, hakutaka hata kusikia kitu chochote kutoka Matayo. Akamvuta na kumkumbatia kwa nguvu, akaendelea kumwagia mabusu mfululizo. Ruby, we don't have to do this. Akimaanisha kwamba hutaki tufanye hivyo, akasema Matayo. Matayo, please, please, akasema Ruby huku mwili ukimtetemeka. Nimeamsha mashetani yake huyu. I can't leave her like this. Ngoja nimpe kile ambacho nakihitaji, akawaza Matayo na kuamua kucheza mchezo ule. Ilichezwa mechi kali sana na hadi mchezo unamalizika wote walikuwa hoi. Ruby akakilaza kichwa chake kifuani kwa Matayo. Thank you Matayo Mulumbi, akasema. Ruby, nimekosea sana kufanya hivi tulivyofanya leo. Tupo katikati ya mapambano. Tunataka, akasema Matayo, na Ruby akamwekea kidole mdomoni akimtaka nyamaza. Shh, akasema na kumtizama Matayo. Hatujakosea Matayo. Sisi ni wanadamu pia. Tunahitaji kufurahi kama wengine, kwani na sisi pia tuna hisia kama wao. Hatujaumbwa kwa chuma, akasema Ruby. Si kwa wakati wa mapambano, akasema tena kumuonesha Ruby maandishi ambayo alikuwa ameandika upande wa kulia wa kifua chake. People are sleeping peaceably in their beds at night only because rough men stand ready to do violence on their behalf. Akimaanisha kwamba watu wanalala usingizi mnono katika vitanda vyao usiku kwa sababu kuna watu wachache ambao wako tayari kupambana na kufanya vurugu kwa ajili yao. Ruby akayasoma taratibu. Si ndo wale ambao hatupaswi kulala kuhakikisha kwamba wengine wanapata usingizi usiku bila hofu yoyote ile, akasema Matayo, na Ruby akakilaza tena kichwa kifuani kwa Matayo. Tuweke mambo ya kazi pembeni Matayo. Naomba niwe muwazi kwamba kwa mara ya kwanza katika maisha yangu usiku wa leo nimefurahia mapenzi, akasema Ruby na kumtwanga Matayo busu zito. Kwa nini ufurahia mapenzi leo? Matayo akauliza. Ni kwa sababu nimefanya na yule nimpendaye. Matayo, nakupenda sana na hata mwenyewe nalifahamu hilo kwamba nakupenda kupindukia, akasema Ruby, na ukimya ukapita. Aren't you going to say something? Ruby akauliza kwamba una cha kusema? Ruby, I don't know what to say. Nimekosa neno la kusema kwa kweli. It's okay Matayo, I understand, akasema Ruby. It's okay Matayo, I understand, akasema Ruby. Dakika kadhaa zikapita wakiwa wamekumbatiana. Ruby akasema, Matayo, nafahamu toka ndani ya moyo wako unanipenda na mimi nakupenda pia. Kwa nini tusifanye maamuzi ya kuachana na maisha haya ya hatari kila wakati na kwenda kuishi tu mbali maisha yenye furaha na amani? Akauliza Ruby. Matayo akamtazama alafu akainuka. Ruby, tuna kazi kubwa sana siku ya kesho, akasema akishusha miguu yake kitandani. Matayo, please don't go. Japo kwa usiku wa leo tunaomba unipe furaha. Just for tonight, akasema Ruby kwa hisia kali sana huku machozi yakimtoka. Matayo akahisi kuchoma moyo, akamvuta na kumbusu. Kwa muda mfupi uliobakia kabla ya mpambazuko, tuweke kando dunia hii hapa na tabu zake, twende katika dunia pekee yetu ambayo haina karaha ya aina yoyote ile, akasema Matayo. Naam, saa ya mkononi ya Matayo ilitoa mlio uliomshtua, akainua mkono na kuitazama. Tayari ilikuwa imekwisha timu saa 11 za alfajiri. Akamtazama Ruby ambaye alikuwa katika usingizi mzito sana, akambusu na kutoka kitandani akavaa, kisha akawa amefungua mlango taratibu. Akatoka kaenda chumbani kwake, akaingia bafuni kuoga. Lazima nikiri kwamba ulikuwa ni usiku mzuri sana, si kwa Ruby peke yake, hata mimi pia. Natamani maisha yangu yangelikuwa hivi siku zote, lakini haiwezekani.
Akawaza Matayo wakati akaendelea kuoga. Saa 12 za asubuhi tayari wote walikuwa wamekwisha amka na kujiweka tayari kwa ajili ya kuikabili siku. Tumshukuru kwanza Mungu kwa kuweza kutuamsha salama na tumuombe atutangulie katika siku ngumu ya leo. Gosugosu, ongoza maombi tafadhali. Akasema tena Gosugosu akacheka. Sina hakika kama eti dua yangu Mungu ataisikia. Amekila. Akamaanisha kama mimi ni muuaji, akasema Gosugosu. We are all killers. Hakuna kati yetu hapa ambaye hajawahi kutoa uhai wa mtu, but we kill bad guys for our beloved country. Akamaanisha kwamba tunaua watu wabaya kwa ajili ya nchi yetu pendwa. Tunaua watu waovu wenye mipango mibaya na Watanzania. Pamoja na hayo, sisi bado ni watoto wa Mungu tu, na anasikiliza maombi yetu hata kama tunamkosea namna gani. Tunapokuja mbele zake anatusikiliza. Please say something to God. Akamaanisha kama tafadhali sema kitu kwa Mungu. Akasema Matayo, I don't know how to start. Akimaanisha Gosugosu kwamba sijui nitaanzaje mimi. Matayo akataka washikane mikono akaendesha maombi. Baada ya maombi, Ruby akawajulisha kina Gosugosu kile alichokuwa amekipata usiku na kucheza mazungumzo ya Abigaili na Jenerali Nyamange. Baada ya kusikiliza mazungumzo hayo, naamini tayari mmekwisha pata picha hatari gani inayotukabili. Misheni yetu haitakuwa rahisi hata kidogo, na ndio maana nikashauri teknolojia lazima ichukue nafasi kubwa katika swala hili. Tukicheza vizuri na teknolojia hataweza kutupata. SNSA ni muhimu sana kwetu. Mpango wetu unaenda kama tulivyokuwa tumepanga jana. Robi, kila kitu kiko tayari? Akauliza Matayo. Ndio, kila kitu kiko tayari. Nimekwisha zifunga laini zote za simu za Koreta, hivyo hataweza kabisa kumpigia kaka yake hadi pale tutakapokuwa tumekamilisha misheni yetu. Akajibu Ruby. Good, make the call. Akasema Matayo. Wote wakavaa spika za masikioni, halafu Ruby akaandika namba ya simu ya Albert katika kompyuta yake na kupiga simu ikaanza kuita. Ikasikika sauti ya mwanaume ikionekanika alikuwa ameamka kutoka usingizini. Kaka, bado umelala? Akauliza Ruby, lakini sauti iliyosikika katika simu ya Albert ilikuwa ni mdogo Koreta. Ah, nimerejea mara alfajiri hii, nilikwambia nimehamishwa idara nyingine kubwa zaidi, akasema Albert, akiamini kwamba anazungumza na mdogo wake Koreta. Ndio uliniambia, akajibu Ruby. Unasemaje Koreta? Unaendeleaje na masomo? Albert akauliza. Naendelea vyema ila nina shida kidogo kaka. Kuna mwenzangu ambaye ameondoka na ndege ya saa 12 anakuja Dar es Salaam. Nimemtuma aje akuone, kuna ujumbe ambao nimempa akuletee, ni wa muhimu sana. Akasema Ruby. Ni ujumbe gani huo? Huwezi kunieleza simuni? Hapana kaka, siwezi. Subiri tu atakuletea tu huyo rafiki yangu. Mbona nipa wasiwasi, kuna usalama kwa kweli? Ya, ni salama kabisa kaka, usihofu. Ni jambo la muhimu tu ambalo linalomhusu wifi. Kafanya nini tena wifi yako? Akauliza Albert na kuinuka akakaa kitandani. Utajua baadaye, usihofu. Ofisi yako mpya iko sehemu gani? Akauliza Ruby. Albert akamwelekeza ile kwa ofisi yake. Asante kaka. Mara tutakapofika Dar es Salaam, kazi ya kwanza kabisa itakayoifanya itakuwa ni kukutafuta wewe. Akasema Ruby na kukata simu. Wote wakavua spika za masikioni. Good job Ruby. Mambo yanakwenda vizuri na haijaonyesha hata chembe ya wasiwasi. Sasa kinachofuata ni kumwandaa Rosalie. Umekwisha muandalia vitambulisho vinavyotakiwa? Yawezekana katika kuonyesha vithibitisho, akasema Matayo. Kila kitu nilikifanya jana usiku. Atajulikana kwa jina la Mwajabu Hussein, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo kikuu cha Dodoma. Akasema Ruby. Gosugosu, utampeleka Rosalie uwanja wa ndege na safari yake itaanzia pale. Mara ndege itakapokuwa imewasili, atachukua taxi na kuelekea moja kwa moja katika ofisi ya SNSA. Kutokea pale anajua nini cha kufanya. Mpango mzima tumekwisha ujadili jana. Rosalie, kama kuna tatizo lolote lile weka wazi kabla hujaondoka hapa. Akasema Matayo. Hakuna tatizo lolote lile, naelewa nini cha kufanya. Akasema Rosalie, kisha akaenda kujiandaa. Alipokuwa tayari akaondoka na Gosugosu kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Wakati nasubiri Rosalie akutane na Albert, ninakwenda kuongeza vile vifaa ambavyo nilikuwa nimeagiza na vile vile nitapita sehemu ya kuweza kuchukua silaha. Misheni hii ni kubwa, hivyo tunahitaji kuwa na silaha za kutosha. Akasema Matayo. Utapita nyumbani kwako? Naamini kwamba atakuwa ameelekeza macho yao nyumbani kwako akijua kabisa kwamba utakwenda pale muda wote ule. Ni mahali hatari kabisa pale kwa wewe kwenda sasa hivi, akasema Ruby. Usiwe na wasiwasi Ruby, siende nyumbani kwangu, kuna jamaa zangu hivi ambao wanafanya biashara ya silaha. Nimekuwa nikiwalinda kwa sababu huwaga wana msaada mkubwa sana kwangu, hasa kwa nyakati kama hizi. Naamini kwamba kwao nitapata kila aina ya msaada nitakuwa nahitaji.
Tafadhali endelea kuwasiliana na akina Rosalie kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Mimi sitachukua muda mrefu, akasema Matayo. Sawa Matayo, chukua tahadhari huko uendako, akasema Ruby. Matayo akamchukua mmoja kati ya wasaidizi wao wakaondoka. Ndege ambayo kina Gosugosu walikuwa wakisubiri iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ikitokea Dodoma. Gosugosu alikuwa akifuatilia ndege ile akarejea katika gari ambalo lilikuwa na Rosalie. Ndege imekwisha wasili, ni wakati wa kuweza kuondoka kuelekea SNSA, akasema Gosugosu. Asante sana Mr. Handsome, tutaonana baadaye nitakaporejea, akasema Rosalie na kumfinyia jicho moja Gosugosu. Akashuka garini na kuelekea katika taksi, akapanda na kumwelekeza dereva mahala anakoelekea. Gosugosu alihakikisha kwamba hadi gari alilopanda Rosalie lilikuwa limeondoka kabisa, halafu akamtumia ujumbe Ruby. Mchezo umeanza. Akawasha gari lake na kuondoka kuelekea mahali ambako alikuwa ameelekezwa na Ruby, akamsubiri Rosalie. Niko njiani kuelekea SNSA. Rosalie naye akamwandikia ujumbe Ruby akiwa barabarani akielekea SNSA. Kwa maelekezo ya Rosalie, dereva taxi akasimamisha gari mbele ya geti kuu la kuingilia SNSA, akamlipa pesa yake, akashuka na kupiga hatua kadhaa akaelekea katika nyumba ya walinzi. Walinzi wawili walikuwa wamesimama nje ya geti wakiwa wamevalia sare nyeusi na wengine wawili wakiwa kwa upande wa ndani wakiwa na silaha. Rosalie akawasalimu walinzi wale, akajitambulisha kwamba ni mgeni wa Albert George. Mmoja wa walinzi akatizama katika kompyuta alafu akamgeukia Rosalie. Jina lako halimo katika orodha ya watu wanaohitaji kuonana na ndugu Albert. Ni yeye ambaye aliyenitaka nifike hapa kuonana naye. Unaweza kumjulisha kwa simu kwamba tayari nimeshafika hapa, akasema Rosalie. Na mlinzi yule akainua simu akapiga na kuzungumza na mtu, alafu akaweka mkono wa simu chini akamkaribisha Rosalie kiti ya keti. Zikapita dakika kadhaa simu ikapigwa. Yule mlinzi akazungumza na mtu aliyekuwa amepiga alafu akamfuata Rosalie. Tafadhali weka vyako vyote katika chombo hiki hapa. Rosalie akafuata maelekezo aliyokuwa amepewa, akaweka simu na pochi yake katika kile chombo, vikaingizwa katika mashine ya kuvikagua, na yeye akaelekezwa kupita katika mashine ya kubaini kama alikamba kifaa chote kile cha hatari mwilini. Hakukuwa na tatizo lolote ile, akawa amepewa vifaa vyake na mlinzi mmoja akamuongoza kuelekea ndani, akamkabidhi kwa mwanadada mmoja ambaye alimpeleka sehemu ya wageni, akakaribishwa kahawa, akaombwa aendelee kumsubiri Albert ambaye angefika muda sio mrefu. Amin, waiting for Albert. Rosalie akamwandikia ujumbe Ruby kwamba nimeshaingia na msubiri Albert, akamjulisha kwamba tayari alikuwa amekwishaingia SNSA. Zikapita dakika 15 akatokea Albert ambaye mara tu Rosalie alipokuwa amemuona akamtambua kwa ni Ruby, alimuonesha picha zake ili iwe rahisi kwake kumtambua. Mara tu Albert alipomuona Rosalie akatabasamu. Mwajabu, akauliza. Ndio. Shikamoo kaka, akasema Rosalie na kusalimiana na Albert ambaye alimkaribisha ofisini kwake ambako kulikuwa na sofa zuri sana na rangi nyeusi. Rosalie akiwa ameketi sofani akimsubiri Albert ambaye alikuwa anazungumza na simu, akampigia simu Ruby na kuweka simu mfukoni ili Ruby aweze kusikiliza mazungumzo yao. Albert alipomaliza kuzungumza na simu akamfuata Rosalie. Karibu sana na Mwajabu. Alinipigia simu Coleta akaniambia kwamba amekupa maagizo yako. Albert akanyamaza baada ya simu yake kuita. Sura yake ikabadilika baada ya kuzungumza na mtu simuni. Mwajabu, hebu naomba unisubiri kwa dakika chache hapa nizungumze na huyo mtu. Ni mwalimu wa mwanangu, nitarejea baada ya muda mfupi, akasema Albert na kutoka. Mara tulipotoka Rosalie akaitoa simu mfukoni. Hello, akasema kwa sauti ndogo. Ruby akampa maelekezo na kwa haraka sana, huku akiwa katika tahadhari kubwa akafuata maelekezo aliyopewa, akalipata kasiki, akapiga picha na kumtumia Ruby ambaye mikono yake ilikuwa inafanya kazi kama mashine. Alafu akatazama programu yake ikichanganya namba haraka haraka sana. Zikapita dakika 2 programu ile ikamaliza kazi na kuzipata namba za kufungulia ile kasiki, akampa Rosalie ambaye akafungua kwa haraka na akaikuta bahasha nyekundu akaifungua ndani yake. Kulikuwa kuna kadi yenye namba za siri. Zoezi la mwisho, unatakiwa uende katika kompyuta ya Albert, akasema Ruby na kumpa maelekezo Rosalie ambaye alikwenda katika kompyuta ya Albert. Akafanya haraka haraka kama ilivyoelekezwa na Ruby. Alipomaliza akaenda kukaa sofani, akavua glove aliyokuwa amevaa akazificha. Zilipita dakika chache baada ya kumaliza kazi yake Albert akarejea. Samahani, nilikuwa nazungumza na mwalimu wa shule na kusema mwanangu aliniambia tafadhali amekutuma nini Coleta?
Akauliza Albert. Amesema kwamba anaomba unipe hela nikamnunulie kompyuta mpakato nyingine, ile ya kwake imeharibika, akasema Rosalie. Ni hilo tu? Akauliza Albert kwa anacheka. Ndio, ni hilo tu. Huyu mtoto mpuuzi sana. Mimi nikadhani kwamba kuna jambo kubwa. Kama ni pesa si angeniambia tu nimtumie katika simu yake kuliko kusumbua namna hii, akasema Albert. Akainuka na kufungua drawer ya meza yake, akatoa kitita cha noti, akahesabu shilingi milioni 2 na kumpatia Rosalie. Au utamnunulia kompyuta anayohitaji na zitakazobaki utampelekea tu zimsaidie kwa matumizi, akasema Albert. Asante sana kaka, nashukuru, nitamfikishia, akasema Rosalie huku akiwa anainuka. Wait, akasema Albert, subiri, na kuingiza mkono mfukoni akatoa fedha akahesabu na kumpatia Rosalie. Hii ni zawadi yako, siku nyingine ukija Dar es Salaam hakikisha kwamba unanitafuta. Akasema Robert na kumpatia Rosalie kadi yake ya mawasiliano, alafu akamsindikiza hadi nje, akampa maelekezo mmoja kati ya madereva wa SNSA ampeleke Rosalie mjini. Kuleta ni mpozi sana. Yaani ameniweka roho juu, najiuliza kuna nini, kumbe anataka kompyuta. Hata hivyo yule mtoto mwajabu si mchezo. Atanifanya nipange safari ya Dodoma bila kutaka huyo, akawaza Albert kwa tabasamu. Gari alilopanda Rosalie litoka nje ya geti na kutoka maeneo yale moja kwa moja wakaelekea katika duka kubwa la kuuza vifaa vya elektroniki ambako Rosalie akaomba ashushwe hapo. Akaagana na yule dereva akaingia ndani ya lile duka, akamjulisha Ruby kila kitu kilivyokwenda. Hakukaa sana mle dukani, akatoka na kuchukua taksi ikampeleka hadi sehemu ambako alimkuta Gosogoso akimsubiri. Akaingia garini wakaondoka. Matayo alirejea katika kambi yao na kuwakuta Rosalia na Gosogoso tayari walikuwa wamekwisha rudi. Kila kitu kimekwenda vizuri? Akauliza. Ndio, kila kitu kiko vizuri, akajibu Ruby. Good job guys. Huko nilikoenda nimefanikiwa kuweza kupata kila tulichokuwa tunakihitaji. Vifaa anavyotaka Ruby vimepatikana, vile vile silaha nimepata za kutosha pia, akasema Matayo. Akasaidiana na akina Gosogoso kushusha maboksi ya vifaa alivyokuja navyo. Zoezi la ufungaji vifaa vile likaendelea, na wakati Ruby akiwa anaweka mambo sawa, Matayo na Gosogoso walikuwa wakipitia silaha alizokuwa ameleta Matayo, kisha walipozipitia wakarejea katika ofisi yao. Kama kila kitu kipo tayari, ni wakati wa kuweza kuichukua SNSA ili tuendelee na misheni yetu, akasema tena. Ruby akawa ameomba asubiri kwa dakika chache amalize kuweka mambo sawa. Hakuna chochote ambacho kilichopatikana kutoka kwa Abigail leo? Nataka uliza. Leo simu yake imekuwa kimya kabisa, akajibu Ruby. Ameamua kwamba anafuatiliwa nini? Akauliza Matayo. Si rahisi kujua kama kuna watu ambao wanasikiliza simu yake, akajibu Ruby huku akiwa anaendelea na kazi zake kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Ofisini SNSA. Ofisi za idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi, shughuli ziliendelea kama kawaida. Katika chumba cha mikutano, mkurugenzi Albert George alikuwa na kikao na wakuu wa idara zilizomo ndani ya SNSA. Wakati kikao kikiendelea, ghafla mwangaza wa taa ukawa mkali, kitu ambacho hakuwahi kabisa kukishuhudia. Baada ya sekunde kadhaa taa zikazima na moshi ukaanza kutoka katika kompyuta na vifaa vyote vilivyokuwamo mle ndani ya chumba. Nini kimetokea? Akauliza Albert. Wote walibaki na mshangao kweli kweli. Jamani, nini kimetokea humu? Akauliza Albert. Inawezekana ni hitilafu tu ya umeme, akajibu mmoja wao. Umeme umekuja mkubwa sana na kuunguza vitu, akasema mwingine, huku moshi wa vitu kuungua ukiendelea kusambaa. We need to get out of here, akamaanisha kwamba nataka tutoke hapa, akasema Albert ambaye alikuwa amechanganyikiwa na kwenda mlangoni, lakini mlango ulikuwa umejifunga. Akazidi kuchanganyikiwa. What are the emergency protocols? Akamaanisha kwamba nini taratibu za dharura? Akauliza Albert. Hakuna aliyemjibu. Kila mmoja alikuwa katika harakati za kuokoa uhai wake. Ghafla jamaa mmoja akarukia teke kioo cha mlango kikavunjika na wakapenya na kutoka. Hakuna taa ambayo ilikuwa inawaka na watu walisikika wakiwa wanakohoa kutokana na moshi uliokuwa umesambaa mle ndani. Albert akaungana na wenzake kukimbia kutoka nje. Kulikuwa na kizaazaa kikubwa sana hapo SNSA. Watu wote walitoka ndani ya jengo na kukusanyika nje ambako ulifanyika ukaguzi wa haraka haraka kuhakikisha kwamba kama watu wote wapo na hakuna hata mmoja aliyebaki ndani. Bila kupoteza muda, Albert akawapigia simu shirika la umeme ili wafike mahali pale haraka sana. Nini kimetokea jamani? Albert alionekana kuchanganyikiwa. Alikuwa anapita kuuliza kila mtu, lakini hakuna aliyejua nini kilikuwa kimetokea. Wataalamu kutoka shirika la umeme wakafika kwa haraka sana mara pale kwa kutumia helikopta na kuanza uchunguzi wa kile kilichokuwa kimetokea. Wakati uchunguzi ukiendelea kubaini kile kilichokuwa kimetokea SNSA, na kusababisha kompyuta zote kuungua. Katika kambi ya kina Matayo walikuwa wanapongezana baada ya kufanikiwa kuchukua mfumo wa SNSA. Ruby, sijui nikupe kwa fulani nilionayo. Yaani hiki ulichokifanya ni kikubwa sana na nimehesabu tayari kwamba tumeshashinda hii vita. Bila wewe tusingefanikisha jambo hili kabisa, akasema Matayo, huku wote wakiwa wameelekeza macho yao katika runinga wakipata picha kutoka katika drone kile kilichokuwa kinaendelea pale SNSA. Kulikuwa na kizaazaa kikubwa kweli kweli. Sote tunastahili kujipongeza kwani vita hii ni yetu sote. Hili ni jambo kubwa sana tumelifanya, akasema Ruby. Kwa sasa hivi baada ya kuweza kuchukua mfumo wa SNSA, kazi kubwa ambayo tunaanza nayo ni kuwachunguza Red Mambas. Mtu ambaye tuna uhakika atatusaidia kupata majibu yote tunayotaka kuhusu Red Mambas ni Abigail. Ruby, unaweza kumfuatilia kujua mahali alipo ili zoezi la kumfuatilia kwa kutumia drones lianze mara moja. Tutamfuatilia, tutaifahamu ngome ya Red Mambas ilipo. Tukifanikiwa kuwasambaratisha Red Mambas, tutakuwa tumeimaliza nguvu serikali iliyoko madarakani na itakuwa ni rahisi sana kuweza kuwaondoa, akasema Mateo. Na Ruby akawa ameanza kazi yake mara moja. Hakuna aliyekuwa anaelewa kilichokuwa kinafaa anakifanya, na baada ya muda ramani kaonekanika katika runinga moja ya ukutani. Abigail yupo katika nyumba hii hapa. Nimefuatilia simu yake kwa kutumia tracker Smurf na kuipata hapa katika hii nyumba, akasema Ruby na kuelekeza drone mahali hapo. Baada ya muda wakashuhudia nyumba ambayo ilikuwa Abigail. Unaweza ukafahamu hii ni nyumba ya nani? Akauliza Matayo, na Ruby akacheza na kompyuta yake alafu akasema, nyumba hii imesajiliwa kwa jina la Shivaji Patel. Huyu ni mfanyabiashara mwenye kampuni ya ujenzi na amekuwa akijenga nyumba maeneo mbalimbali hapa jijini na kuzipangisha kwa watu, akasema Ruby. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea mara hapa. Kunaonekana gari kadhaa zikiwa zimejipanga hapa. Guys, inawezekana labda hapa ni sehemu ambako Red Mambas wanakutana, akasema Gosugosu. Ni kweli kunaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea katika nyumba hii. Naona kuna mahema na inaonekana watu ndani ya mahema. Tunahitaji kuwa na uhakika kama kweli ni sehemu ya mkutano ya Red Mambas. Gosugosu na Rosalie, mjiandae, mnakwenda mahali hapo. Tunatakiwa kupata picha halisi ya kile kinachoendelea katika ile nyumba, akasema Matayo. It is too dangerous. Yule mchungaji aliyevamiwa na kulazimishwa kumpigia simu Sara anamfahamu Gosugosu, ni hatari sana kumtuma hapo, akasema Ruby. Hakuna sehemu ambayo si hatari. Hii mission nzima ni hatari tupu. Sehemu za hatari ndiko kwenye taarifa ambayo, hivyo tusiogope kabisa kuweza kuingia sehemu za hatari. Kama taarifa iko Ikulu au katika kituo cha polisi, lazima kwa namna yoyote ili tuweze kuingia. Jiandaeni kuelekea mahali hapo mara moja, akasema Matayo. Gosugosu na Rosalie kila mmoja akaenda katika chumba chake akajiandaa. Baada ya muda mfupi wote wakawa tayari. Kila mmoja akaweka kifaa kidogo cha mawasiliano sikioni bila hata kusahau bastola, wakaondoka kuelekea katika nyumba aliko Abigail. Umewahi kushiriki katika misheni za mapigano au hii ni mara yako ya kwanza? Akauliza Gosugosu. Rosalie akatabasamu. Kwa nini umeuliza? Uniambie kama naweza kupambana? Akauliza Rosalie. Nataka niwe na uhakika na mtu ambaye niliye naye nijue namna ya kuweza kulinda. Usihofu Gosugosu, na uzoefu wa kutosha, akajibu Rosalie, na safari ikaendelea. Umeolewa? Akauliza Gosugosu. Unataka kunioa? Akauliza Rosalie huku akiwa anatoa kicheko. Sijamaanisha hivyo, nataka tu kufahamu kama umeolewa. Hapana, sijaolewa. Sina mchumba na sihitaji mchumba, akajibu Rosalie. Da, umejibu hadi maswali ambayo sikuwa nimekuuliza. Una sababu yote ya kutotaka mchumba? Wanaume wote ni waongo tu, wote ni wasaliti, akasema Rosalie. Ah, umekosea kusema hivyo. Sio wanaume wote wana tabia hizo bana. Kama mwanamke hajamkamata mume wake na mwanamke mwingine, ajue kwamba anafanya kwa siri sana. Hivyo ndivyo ninavyoamini mimi, na ndio maana sihitaji kabisa mwanaume. Nafurahia maisha yangu nikiwa niko mwenyewe, akasema Rosalie. Umetumia lugha ya jumla sana kwamba wanaume wote ni wasaliti katika mahusiano yao. Wewe sio wa kwanza kusema hivyo. Huu umekuwa ni msemo wa wanawake wengi sana. Hata hivyo, umekwisha wahi kujiuliza kwa nini wanaume wanasaliti mahusiano yao? Akauliza Gosugosu. Sina haja ya kuweza kufanya uchunguzi wakati kitu kiko wazi kabisa, ni tamaa tu, akajibu Rosalie. Kwa kuwa mimi ni mwanaume na ni mmoja kati ya watuhumiwa, ngoja basi nikupe elimu kidogo. Kwanza, si wanaume wote wanasaliti mahusiano yao. Vile vile swala la usaliti si wanaume peke yao, bali hata wanawake pia. Haturudi kwenye msingi wetu, kama wanaume wote ni wasaliti, basi lipo tatizo kubwa sana kwa upande wa pili wa wanawake. Wanaume wote ambao wanasaliti ndoa zao si kwamba eti hawapendi wenzi wao, Lakini wakati mwingine wenzi wao wanawapa sababu ya kutoka nje ya mahusiano. Asili ya mwanaume ni mtafutaji. Kila mawio huondoka kwenda kutafuta mkate wa familia na machweo hurejea. Anaporejea nyumbani anahitaji kupumzisha mwili na akili, lakini anapokutana mambo mengine yenye kumkera na unampa sababu ya kuweza kutafuta njia mbadala ya kuweza kutuliza akili yake na mwili wake. Hapa anaweza kaangukia katika ulevi wa kitu fulani, na wakati mwingine huweza kuangukia katika mikono ya mwanamke mwingine. Zipo sababu kadhaa za mwanaume kutoka nje ya mahusiano, lakini sababu ya kwanza ni mwanamke aliye naye. Na kuhakikishia mwanaume ukimpa heshima zote, ukamjali kwa kila kitu, wanawake wengine wote atawaogopa na jicho lake litabaki kwako tu. Upo mpaka hapo? Akauliza Gosugosu. Na kusikiliza na sababu zako hizo zisizokuwa na mashiko hata kidogo, akajibu Rosalie. Nakupa elimu hii hapa uzingatie sana. Shauri yako, utabaki mwenyewe hadi kiama. Na dhana yenu hiyo kwamba eti wanaume wote ni wasaliti, wakati wenzenu wenye adabu na heshima wanafurahia mahusiano yao. Wanawake wengi wanaiga maisha ya tamthilia wakisahau kabisa yale maigizo tu yale, akasema Gosugosu, na ukimya mfupi ukapita. Matamu Ruby ana mke? Akauliza Rosalie. Kwa nini umeniuliza hivyo? Nataka tu kufahamu. Alikuwa naye lakini amekwisha achana. Ruby naye ana mume? Akauliza Rosalie. Hana mume. Mbona unauliza maswali mengi sana? Nini kinaendelea kati yao? Akauliza Rosalie. Wewe umeona nini? Akauliza Gosugosu. Usimueleze yote. Jana usiku Matayo amelala chumbani kwa Ruby, akasema Rosalie, na Gosugosu akatabasamu. Ah, hilo limekuumiza? Akauliza. Hapana. Nimeuliza tu kama ni watu wenye mahusiano, akajibu Rosalie. Matayo na Ruby usiwafuatilie, wale ni watu wenye historia ndefu sana. Yaelekeze macho kwenye kazi na si kufuatilia maisha ya watu, akasema Gosugosu, na ukapita ukimya mfupi. Kama wanafanya yao na sisi kwa nini tusifanye yetu? Na kuhakikisha Rosalie, sina sura nzuri kama kina Matayo, lakini mimi ni asali ambayo ukionja mara moja utachonga mzinga, akasema Gosugosu, na kumfanya Rosalie akaangua kicheko kikubwa sana. Sikutani Rosalie, mimi situmii vumbi la Kongo, lakini tukicheza mechi moja utaanza kuniona mzuri kama Justin Bieber, akasema Gosugosu, na Rosalie akacheka kwa nguvu zaidi. Gosugosu bana. Katika nyumba moja ya ghorofa mbili, watu walikuwa wamekusanyika katika bustani ambako kulifungwa mahema ili kuwakinga na jua. Utulivu ulikuwa ni mkubwa mara hapo, na watu ambao tayari walikuwa wamekwisha wasili mahala pale, wengi walikuwa wamevaa mavazi meusi. Watu hawakuwa wengi na idadi kubwa walikuwa ni akina mama ambao nyuso zao zilikuwa na simanzi. Mara hapa ni nyumbani kwa Amanda Willis ambako inafanyika shughuli ya kuaga mwili wa Sarah Oliveira ambaye aliokotwa akiwa amefariki dunia baada ya kutekwa na watu wasiojulikana asubuhi ya siku iliyotangulia. Wakati mwili wa Sarah ukiwa unasubiriwa ufikishwe mahala pale kwa ajili ya kuweza kuagwa kabla ya kusafirishwa jioni ya siku ile, Amanda akamchukua Abigail wakaelekea ndani. Waliingia katika chumba kidogo hivi cha mazungumzo. Abigail, inawezekana tusipate nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza. Naomba wakati tukiwa tunasubiri mwili ufike, tuzungumze kuhusiana na hiki kinachoendelea. Ni nani hawa ambao waliomuua Sarah? Sijawahi kabisa kuumizwa kama nilivyoumizwa na kifo hiki, akasema Amanda. Amanda, kwanza nikupe pole sana kwa hiki kilichotokea. Siwe peke yako ambaye umeumizwa na kifo hiki cha Sarah, lakini mimi pia nimeishi naye kwa miaka kadhaa akiwa kama mwanangu, na watu wengi wanafahamu hivyo kwa Sarah ni mwanangu mimi, na amekuwa akiniita mama. Uchungu ulionao siwezi kabisa kukuelezea kwa maneno. Akanyamaza, akavua miwani mikubwa aliyokuwa ameivaa, akafuta machozi. Amanda, haya ni mapambano, hivyo kupotea kwa mpiganaji mmoja hakuwezi kabisa kusimamisha vita. Tutaendelea kupambana hadi tuhakikishe kwamba tumewapata hawa mabazazi ambao wamekuja kwa kasi na kutaka kuharibu mipango yetu, akasema Abigail. Ni akina nani hawa watu na kwa nini hawakamatwi na serikali? Akauliza Amanda kwa ukali sana. Kuna mtu anaitwa Matayo Mudumbi. Huyu amewahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania. Anashirikiana na Happy mtoto wa Dr. Maki pamoja na watu wengine ambao bado sijawafahamu. Ni kikundi cha watu wachache ambacho inaonekana malengo yao ni kuhujumu mipango yetu sisi. Waliweza kuingia ndani ya ofisi yangu kwa namna ya ajabu sana bila hata kuonekanika katika kamera iliyoko ndani ya ofisi yangu mimi. Wakachukua mafaili muhimu sana, faili ya mipango yote ya kuangusha kwa ile ndege na mafaili yenye orodha ya watu wote ambao tumekwisha waondoa na wale ambao walikuwa katika uangalizi.
Unadhani nini hasa malengo ya kuchukua mafaili hayo mawili? Akauliza Amanda. Lengo kuu ni kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba kuhakikisha kwamba hakuna mpango wetu ambao unafanikiwa. Baada ya kuyachukua mafaili yale, wakaanza kuwafuatilia watu ambao walishiriki katika kuandaa mpango ule. Tayari wamekwisha ua wawili na mwingine wanaye ambaye alifanya kazi kubwa ya kutengeneza sauti zile ambazo tunazitumia katika ushahidi kama ushahidi kwamba Marwan Shakur alikuwa na mawasiliano na marubani wa ndege ile iliyokuwa imeanguka. Kijana yule ambaye kwa sasa hivi yuko nchini Rwanda ametoka hadharani na kuandika namna alivyotengeneza sauti zile. Ametuvua nguo na kwa sasa hivi tuna kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuja na mpango mwingine ili kuthibitisha kwamba yale aliyoyasema sio ya kweli. Akasema Abigail. Abigail, hawa watu si kwamba wameibuka tu na kufanya hayo wanayofanya. Lazima kuna watu wako nyuma yao. Mpaka sasa hivi nimekwisha gundua kwamba ni nani ambaye yuko nyuma yao. Nani anawatuma? Nani anawafadhili? Akauliza Amanda. Awali tulizani labda ni Dr. Mark Rais bado yuko hai na ndiye ambaye alikuwa anafadhili harakati za kikundi hicho. Lakini baada ya mwili wake kupatikana na vipimo kuthibitisha kwamba mwili ule ni wake, tumebaki tukiwa tunajiuliza nani ambaye yuko nyuma ya hawa jamaa. Kwa namna jinsi wanavyoendesha mipango yao, wanaonekana kufahamu mipango yetu mingi sana. Hata hivyo, kuna mmoja wa vijana ambaye alikuwa Lady Mambas na ambaye alikuwa katika idara yangu ya ulinzi anaitwa Lida, alijiondoa na kushirikiana na wajamaa. Tunahisi labda ndiye anayewapa wa jamaa siri zetu sisi, akasema Abigail. Serikali ya madarakani iko chini ya Lady Mambas. Kwa nini mpaka sasa hivi wameshindwa kuwapata wadudu? Mtandao wa serikali ni mrefu sana. Wana askari kila kona, wana vyombo vya uchunguzi. Kwa nini sasa wameshindwa kuweza kubaini mahali walipo watu? Akauliza Amanda Willis. Jana kulifanyika kikao kikuu cha Lady Mambas na maamuzi ya kubadili uongozi yalifanyika. Makamu rais ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kuapishwa kuwa rais kwa mujibu wa katiba alionyesha udhaifu mkubwa sana wa kiuongozi na ndio maana akatolewa. Imewekwa serikali ya kijeshi ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vyema. Kwanza ni kuwashughulikia hao virusi waliojitokeza ambao wameanza kuchafua hali ya hewa, na pili kuhakikisha kwamba mipango yote inakwenda vizuri. Tayari kuna mipango iko katika utekelezaji ili kuhakikisha kama Marwan Shakur anapatikana na rais wa Rwanda anaondolewa madarakani, akasema Abigail. Unaweza kunielezea ni mpango gani ambao unaendelea? Akauliza Amanda. Jana usiku nilikuwa na mazungumzo na Rais Jenerali Nyamange na akanieleza mpango aliokuwa nao. Akasema Abigail na kumweleza Amanda kuhusu mpango ule wa kuvamia makazi ya wahalifu na kisha kutangaza kwamba walikuwa wanajihusisha na mafunzo ya kigaidi. Unaweka mpango huu utakuwa na manufaa? Hautashindwa kama mingine. Naomba niwe wazi kwamba wakuu hawajafurahishwa kabisa na haya yanayoendelea hivi sasa hapa nchini. Mpango ule wa kuangusha ndege ile ili tusafishe njia ya kwenda Rwanda kuiondoa serikali iliyoko madarakani ulitegemewa sana, ndio maana ulikuwa umeandaliwa kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa sana. Pamoja na maandalizi makubwa, lakini mpango ule umeshindwa kabisa kirahisi mno. Nataka uhakika, huu mpango wa sasa hivi utafanikiwa? Akauliza Amanda. Mpango lazima utafanikiwa tu kwa kuwa kiongozi aliyeko madarakani hivi sasa hana mchezo hata kidogo na yuko tayari kabisa kwa gharama zote kuhakikisha kwamba mipango yetu inafanikiwa. Hata hivyo, ninafikiria kitu kimoja hapa. Ni wakati wa kuweza kutumia makachero wa CIA kuweza kuwasaka hawa virusi ambao wanaonekanika kushindwa kupatikana, akasema Abigail. Hilo ni wazo zuri sana kwa sababu inaonekana nguvu ya ndani imeshindwa kabisa kuweza kuwanasa wadudu, lakini namna gani makachero hao wataruhusiwa kuweza kufanya kazi zao hapa Tanzania? Amanda kauliza. Ndio maana ukawa na Lady Mambas. Hiki ni kama chama cha siasa ambacho kinaunda serikali. Lady Mambas wanatoa maelekezo kwa serikali na maelekezo hayo hayapingwi. Nitazungumza na Smith na baada ya kukubaliana tutafikisha jambo hili kwa uongozi wa nchi. Hapa nchini kuna idara ya siri ya usalama wa ndani wa nchi. Hii ni idara isiyofahamika na inafanya shughuli zake za ulinzi wa nchi kwa siri kama lilivyo jina lake. Idara hii iko chini ya rais wa nchi, hivyo kwa muda tutaiweka chini ya makachero wa CIA ambao wataitumia katika zoezi la kuwatafuta Matabu Rumbi na wenzake ambao bado wako hapa hapa nchini, akasema Abigail. Unaonekana kwamba ni mpango mzuri sana. Kama wana chombo hicho, kwa nini sasa wameshindwa kuwabaini hawa watu? Amanda akauliza. Ni ukosefu wa maarifa, ndio maana nina uhakika kabisa kwamba makachero wa CIA wakitumia ofisi hiyo watawapata wa virusi kirahisi sana, akasema Abigail. Pamoja na juhudi zao za kuweza kuwasaka hao jamaa, lakini suala la Rwanda ni la muhimu mno na ndio maana hasa ya kuletwa Lady Mambas.
Lazima malengo ya kuanzishwa kwa Red Mambas yatimie. Ninyi wawakilishi wetu mlioko ndani ya Red Mambas mnatakiwa kuweza kuweka shinikizo kubwa sana kwa serikali kuhakikisha kwamba hakuna mpango wote ambao unashindwa kufanikiwa. Kila ambacho tutawaeleza lazima kifanyike kwa mafanikio makubwa sana, akasema Amanda na kunyamaza. Baada ya mlango kugongwa, akainuka kaenda kufungua, akajulishwa kwamba tayari mwili wa Sara ulikuwa umewasili. Tukipata nafasi tutaendelea kuzungumza zaidi, lakini Abigail, hakikisha kwamba mpango huu ambao umepangwa kutekelezwa na serikali unafanikiwa. Rwanda ni nchi ndogo sana ambayo haiwezi kabisa kutushinda, ni kwa vile tu hatutaki ionekane kwamba ni Marekani ndio ambayo imevamia, vinginevyo tungelikwishampata mara ni zamani sana, akasema Amanda. Wakatoka ndani ya kile chumba wakaenda kuonana na wachungaji. Akina Gosugosu walifika katika mtaa iliyoko nyumba alimu Abigail na kuegesha gari mita kama 200 hivi kutoka nyumba ile. Kwa kutumia kioo nambari, Gosugosu akaweza kumuona mtu mmoja mlangoni akiwa amevalia suti nyeusi. Kuna mtu mmoja tu getini pale, akasema Gosugosu akiwajulisha akina Matayo, na mara ukatokea msafara wa magari manne na mojawapo likiwa ni gari maalum la kubeba maiti. Guys, inaonekana kuna msiba katika ile nyumba. Kuna gari nne zimefika sasa hivi hapa na mojawapo ni gari ya kubeba maiti, Gosugosu akajulisha kina Matayo. Tumeziona gari hizo. Wakati wakiwa wanasubiri kufunguliwa geti, hebu nenda kasimame nyuma ya hayo magari na mtaingia nao ndani. Gosugosu, usishuke garini, atashuka Rosalie peke yake akiwa amevaa ile kamera asili ambayo itatuwezesha kuweza sisi kujua kile ambacho kinachoendelea hapo kwa ukaribu zaidi, akaeleza Matayo. Na Gosugosu akawasha gari akaelekea katika ile nyumba. Mara tu alipokuwa amewasha taa za kuashiria kwamba alikuwa anaingia katika njia ambayo ilikuwa inaelekea katika ile nyumba, gari la mwisho katika ule msafara lilikuwa linamalizikia kuingia ndani. Jamaa aliyekuwa na kazi ya kufungua geti alipoiona gari ya kina Gosugosu akaliacha geti wazi, akapita na kuingia ndani. We are in, akasema Gosugosu. Baada ya kuvuka geti akaelekea hadi katika maegesho ya magari ambako alikuwepo mtu maalum aliyekuwa akiyapanga magari. Rosalie akaiwasha kamera ambayo ilikuwa ipo katika mkufu ili kuwawezesha kina Matayo waweze kupata picha za mahala pale. Good luck, akasema Gosugosu, na Rosalie akashuka akaanza kupiga hatua kuelekea upande wa nyuma. Gosugosu naye akifuatilia katika simu yake picha kutoka kwenye kamera aliyokuwa amevaa Rosalie. Taratibu Rosalie ambaye alikuwa amejifunika kitambaa cheusi kichwani, usoni akiwa na miwani, akawafuata watu kadhaa waliokuwa wameshuka katika gari zilizokuwa zimeingia muda sio mrefu, wakaelekea nyuma ya nyumba. Kulikuwa na mahema kadhaa na watu wakiwa na sura zenye majonzi wakiwa wamekaa kimya. Rosalie akaenda kuketi akionekanika ni mmoja kati ya waombolezaji. Baada ya dakika chache sanduku likashushwa garini na kuwekwa katika meza ambayo ilikuwa imeshaandaliwa. Juu ya sanduku lile kulikuwa kuna picha ya mwanamke. Kwa kutumia kamera ambayo kama amevaa Rosalie, Ruby akaivuta picha ile ya jeneza. Ilikuwa ni picha ya Sara. Msiba wa Sara, akasema Ruby. Kutoka ndani ya ile nyumba wakatoka watu kadhaa ambao kupitia kamera ile ya Rosalie akina Ruby waliweza kuwatambua. Abigail na Amanda Willis, akasema Ruby. Yule alishika kitabu ni yule mchungaji tulikuwa tumemteka nyumbani kwake. Gosugosu, usishuke garini tafadhali, akasema Matayo. Wachungaji wale wakiongozwa na Abigail wakaketi na shughuli kaanza. Ibada fupi iliendeshwa na baada ya ibada salamu mbalimbali zikatolewa, alafu likafuata zoezi la kuaga mwili. Jeneza lilifunguliwa na watu wote wakaanza kupita kuaga mwili wa Sara Rosalie akiwa ni mmoja wao. Baada ya kukamilika kwa zoezi la kuaga mwili wa Sara, ratiba iliyofuata ilikuwa ni kusindikiza mwili ule hadi uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya kusafirishwa kwenda kwa Marekani. Jeneza likapelekwa katika gari maalum na watu wakaanza kujipanga tayari kwa ajili ya kuondoka mahala pale. Rosalie naye akaelekea moja kwa moja katika gari lao. Ah, kazi nzuri sana Rosalie ambayo umeifanya, akasema Gosugosu. Mambo yalikwenda haraka haraka na magari yakawa yameanza kutoka kuelekea uwanja wa ndege. Gosugosu naye akajiunga na msafara wakaelekea uwanja wa ndege. Ofisi za SNSA. Wataalamu kutoka shirika la ugavi wa umeme waliokuwa wamefika katika ofisi za SNSA kubaini chanzo cha tatizo hakuweza kubaini nini ambacho kimetokea katika tukio lile kutokea. Baada tu ya uchunguzi wa saa kadhaa hivi, wakahitimisha kwa kusema kwamba tukio lile linahitaji uchunguzi wa kina kubaini namna umeme ulivyokuwa umeweza kuongezeka ghafla na kuunguza vifaa vyote licha ya kuwepo kwa vifaa vya tahadhari pindi umeme unapokuwa umezidi. Albert akachanganyikiwa na hakujua afanye nini. Mwisho akawataka wafanyakazi wote waingie ndani. Ndugu zangu, sijui nianzie wapi, lakini hiki kilichotokea kimetushangaza sote. Naomba tuwe watulivu wakati idara yetu ya ufundi wakipitia kila kifaa kubaini ni vile ambavyo vinaweza kuendelea na kazi. Kwa sasa hivi naomba muende mkapumzike na tutakutana kesho hapa asubuhi kwa ajili ya taarifa zaidi. Kwa sasa hivi tuwaachie wataalamu wetu waendelee na kazi. Akasema Robert. Wafanyakazi walichukua vifaa vyao wakaingia magarini na kuondoka eneo lile. Yote yaliyokuwa yanaendelea pale SNS akina Mathayo alikuwa anashuhudia kupitia drone. Baada ya wafanyakazi kuondoka, Robert akaenda ofisini kwake, akavunja kioo cha mlango wa ofisi yake akaingia ndani. Bado kulikuwa na harufu kali sana ya moshi. Akaenda mezani na kujaribu kuweza kuiwasha kompyuta yake mpakato, lakini haikuwaka, imeungua. Kulikuwa na mambo mengi sana ndani ya kompyuta hii jamani. Akawaza Robert akiwa amejishika kiuno. Akaketi kitini na kutoa simu. Nataka kumpigia simu rais kumjulisha kilichotokea. Akawaza na kuitafuta namba ya Ikulu, akapiga na kuomba kuzungumza na rais. Baada ya dakika mbili akapigiwa simu. Halo? Akasema Robert, unazungumza na rais hapa? Ikasema sauti nzito. Mheshimiwa Rais, ninaitwa Albert George, mkurugenzi wa SNSA. Ndio Albert, unasemaje? Akauliza rais. Mheshimiwa Rais, kuna tatizo limetokea hapa SNSA, nimeona kwamba nikujulishe. Akasema Albert. Tatizo gani hilo? Akauliza Jenerali Nyamange. Albert akamwelekeza kile kilichotokea. Una hakika ni umeme ndio ambao uliosababisha jambo hilo la ajabu kutokea? Akauliza Jenerali Nyamange. Bado ni kitendawili Mheshimiwa Rais, tumewaita wataalamu kutoka shirika la umeme, wamefanya uchunguzi wao kwa saa kadhaa hapa, lakini hawajaweza kabisa kugundua sababu yoyote ya tatizo hili, akajibu Albert. Wataka ni vifaa vyote vimeungua, hakuna hata kimoja kilichosalimika? Akauliza Jenerali Nyamange. Ndio Mheshimiwa Rais, kila kitu kimeungua, hakuna kilichobaki. Albert, unamaanisha kwamba hakuna kinachoendelea hivi sasa hapo SNSA? Ndio Mheshimiwa Rais, SNSA imesimama na nimewaamuru wafanyakazi wote waondoke kurejea majumbani kwao. Kwa sasa hivi timu ya ufundi wanaendelea kupitia kifaa kimoja kimoja kujaribu kutafuta kama kuna chochote kile ambacho kinafanya kazi. Akasema Albert. Albert, tafadhali naomba haraka sana uje hapa Ikulu. Hatuwezi kuendesha nchi bila SNSA. Hii ni idara nyeti na maalum sana. Na kuhitaji hapa haraka sana. Akasema Jenerali Nyamange na kukata simu. Albert hakupoteza muda, akaingia garini akaondoka kuelekea Ikulu. Mwili wa Sara ulifikishwa uwanja wa ndege na maandalizi kwa ajili ya kuingizwa ndegeni yakaanza. Walikuwepo watu kutoka ubalozi wa Marekani wakishughulikia jambo hilo. Uwanjani hapo kilikuwa ni kituo cha mwisho kwa wale waliokuwa wanausindikiza mwili huo. Taratibu watu wakaanza kurejea katika magari yao. Macho Rosalie yakaelekezwa kwa Abigail. Alikuwa akimchunguza kila alichokuwa anakifanya, kila anayeongea naye, na kupitia kamera ambayo alikuwa amevaa katika mkufu wake. Akina Matayo pia walikuwa wanaweza kumfuatilia. Abigail alionekana akiwa na mtu mmoja akizungumza. Ruby akachukua sura ya yule mtu akaingiza katika programu yake ya utambuzi wa picha, na baada ya sekunde chache ikamletea majibu. Anaitwa Robert Smith, anafanya kazi katika ubalozi wa Marekani, akasema Ruby. Anafanya shughuli gani katika ubalozi wa Marekani? Akauliza Matayo. Rosalie, unaweza ukawasogelea karibu watu hao ili tuweze kusikia kile unachokizungumza? Nahitaji kupata sauti, akasema Matayo. Matayo, mazingira si rafiki. Kuna watu wawili wako nyuma yao, wanaonekana kwamba ni walinzi na wa huyu jamaa ambaye anayeongea na Abigail. Nikiwasogelea karibu zinaweza kashtuka, akajibu Rosalie. Robi, can you do something? Tunahitaji kusikia kile unachokizungumza, akasema Matayo. Give me a few seconds. Usimwache Rosalie amkaribia Abigail. Tutasikia kila kitu kutokea hapa hapa, akasema Ruby huku vidole vyake vikifanya kazi haraka haraka sana. Umewahi kusikia kitu kinaitwa Noise Smurf? Akauliza Ruby. Hapana, Matayo akajibu. Hii ni programu ya siri ambayo inaweza kuwasha microphone ya simu yako na kusikiliza kila kitu kinachozungumzwa, na ndicho ninachokwenda kukifanya hapa. Now get ready to listen to Abigail's conversations. Akimaanisha kwamba sasa hivi kaa tayari kwa ajili ya kusikiliza maongezi ya kina Abigail, akasema Ruby na kuongeza sauti, na mara ikasikika sauti ya Abigail akionekanika kujibu swali aliloulizwa na Smith. Naam, ni jibu gani hilo ambalo alikuwa analitoa? Tayari Ruby kashapiga uchawi wake, kaiwasha microphone ya simu ya Abigail ili kusikia kile anachokizungumza, akimwambia kwamba hamna haja Rosalie kusogea mahala pale, acha uchawi wa sayansi ufanye kazi.
Ni mwisho wa sehemu ya 4, msikilizaji, tutakuwa pamoja kwenye sehemu ya 5 kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu iitwayo Jamii ya Siri. Mimi director wenu na mtunzi ni Patrick CK. Tukutane kwenye sehemu inayofuata ndani ya S Mix Up. Iko mpaka mwisho kabisa, tena unapata kuanzia sehemu inayofuata ya 5 na ya 6, 7 na 8 na kuendelea mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo.